Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Ni mie tena Mama Liliane ya mi nakuya tena munyumba zenu, mie huyu mi nakuya tena mumagari zenu kwenye muko kokote kwenye uko, na kusalimu kwa jina la Yesu. Badada yangu, bafie bangu, bagarso bangu, bapapa bangu, bamama yangu, batumishi ya Mungu, bajakazi ya Mungu, na basalimu kwa jina la Yesu. Nimi tena Mama Liliane nakuya hapa, niko na neno fupi nilipenda tuchangie mi na weye, tusikie Mungu anasema nini juu yangu na mi na weye, juu ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Ya, niko hapa juu ya safari yetu ya kwenda mbinguni, juu ya bibi harusi. Bibi harusi uko wapi? Mungu anakutafuta, Mungu anakuita, Mungu anasema ujitayarishe bibi harusi. Anasema anataka kamata kanisa yake, anasema anataka kamata kanisa. Na gisa anataka kanisa, anasema atakukuta uko tayari. Anasema atakukuta uko tayari. Anasema ukutaniwe uko najitengeneza, uko na fula nguo yako ndani ya damu ya Yesu. Anasema tufule makanzu zetu. Bibi harusi, kila siku niko hapa, niko nasema ni juu ya bibi harusi, tujitayarishe juu ya kwenda mbinguni. Hatuko hapa juu ya maprestige, hatuko hapa juu ya kujionesha, hatuko hapa juu ya kujionesha seme tuko aye wala tuko aye wala tulishakuwa aye. Hapana, tuko hapa juu ya kupenda sie wote tumulaki Bwana, aseme na kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kama alituacha tuko bazima sai, alituacha juu tumsifu, alituacha juu tubakie tunatukuza neno lake na jina lake. Kuko wengine tulilala nabo lakini habiko tena, balisha kufa. Lakini mi na weye Mungu alituacha tuko bazima, na njo maana kama alituacha tuko bazima hatuwezi nyamanza kimya, hatuwezi nyamanza kimya juu alituacha na pumuzi na vinywa vyetu viko na nguvu ya kusema. Njo maana wowote mwenye na pumuzi hawezi kosa kitu kya kumwambia Mungu juu alimwacha iko mzima. Mwenye anaweza kosa kuwa na kitu kya kumwambia Mungu ni ule mwenye iko mumorgue sai, ule mwenye iko mumochwari sai, njo mwenye anaweza kosa kya kumwambia Mungu. Juu Mungu iko anaendelea kufanya miujiza ndani ya maisha yetu kila siku. Kila siku anaendelea kufanya miujiza ndani ya maisha yetu. Njo maana hatuta nyamanza kimya. Kulala na kulamuka ni muujiza wa ajabu sana. Jua nini nitasema ni muujiza? Juu kuko bengine batulilala nabo lakini habakulamuka. Kuko wenye tulishinda nabo tangu asubuhi mpaka saa lakini habakula habiko tena. Sasa kama mimi na wewe tuko saa hii, hatuwezi bakia kimya. Tunapasha tumutukuze Bwana, tunapasha tumuinue Bwana, tunapasha tufanye byake byote benye anapenda. Sio kusema sie tuko tunafanya tu byetu sie benye tunapenda. Na mara mingi tukifanya byetu benye sie tunapenda habikuwake vinampendeza Mungu. Mara mingi benye sie tunafanyaka benye sie tunataka habikuwake benye vinampendeza Mungu. Mara mingi vitu benye sie hatupendake ndio benye Mungu anapendaka tufanye. Haleluya. Benye sie tunapendaka Mungu haiko nje benye anapendaka. Lakini bile benye sie hatupendi kufanya, asipendi hiki, asipendi hiki, sipendi kufanya hiki, ndaonekana aye, ndakuwa aye, bile njo benye Mungu anapendaka. C'est pourquoi anatuambia batoto ya Mungu ba Kristo, anasema hivi, mbele ya kufanya kyokyote tumuulize kwanza yeye. Juu ya nini alisema vile? Alisema juu aliona bya mingi benye sie tunafanyaka bila kumuuliza, tunafanyaka mapenzi yetu, tunafanya benye sie tunataka, abimfurahishake. Njo maana anatuambia aseme tukwe tunamuuliza mbele ya kufanya chochote, mbele ya kuanza chochote kile. Anasema tumuulize mbele ya kukifanya. Juu anayua sie tukifanya benye tunataka bitatuletea shida kesho, bitatuletea matatizo kesho. Njo maana Mungu anasema mbele ya kufanya kitu chochote tufanye nini? Tumuulize batoto ya mama. Njo maana anasema tumuulize juu sie peke hatutaweza. Kumbuka sie tuko vipofu, hatuone.
Hatuoni bila kama tukutembea na Roho Mtakatifu atuoneshe njia, hatutaona, tutaanguka ndani ya shimo. Ndio maana kwa upendo wake enye anaendelea kutuonesha Mungu wetu, anaendelea kutuonesha, kutuambia kama tusiko tunafanya venye sie peke tunataka. Aseme tusiko tunafanya venye sie peke tunataka. Juu ya nini? Anajua kama sie mara mingi tunafanyaka venye hapendi. Njoo maana mtoto wangu, rafiki yangu, mama yangu, mjakazi wa Mungu, kenye mimi nakuya kukwambia hapa sasa, nakia kusema tusikwe tunafanya venye sie tunapenda. Tukue tunamshirikisha kwanza Mungu. Mungu, unakubali nifanye hivi vitu? Mungu wangu, unakubali mie nifanye hivi vitu? Unasikia? Ya njoo ile. Njoo maana nitaka kukwambia kama Mungu wetu ni mwema. Tusiko tunafanya vitu vyetu sie peke tunataka, tutaweza anguka. Mara mingi batu mingi banafanyaka vitu wenye banapenda bengi sana, banaishaka mubaya. Basi Mungu awabariki. Tutaenda kusikia kamwimbo kadogo kakusema kakutusaidia tuanze mkutano wetu, tuanze mafundisho yetu mimi na weye. Tualike Roho Mtakatifu.
Nitampa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote amenitendea? Nitamlipa nini Bwana wangu? Nitampa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote amenitendea? Nitamlipa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote amenitendea? Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Oh, Bwana Yesu ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Uliumba vyote kwa upendo wako, hakuna mwingine aliye kama wewe. Malaika mbingu wanakuabudu, nasi duniani tunakuinua. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Ameniokoa, amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele. Sema ameniokoa,
Ameniokoa. Haleluya.
ameniahidi uzima wa milele.
Ameniokoa.
Amenikomboa, ameniahidi uzima wa milele.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Haleluya, tusibebe msaa mrefu. Sipendi kuwa mrefu siku ya leo, napenda nikuwe mfupi. Ya, sipendi nikuwe mrefu, nitoshe kwanza na malineti, watoto ya Mungu. Ya, tuonane mzuri, tuangaliane macho ndio inaanza nisumbua banduku, tunaanza zekea ku macho. Macho ndio inaanza kunisumbua macho. Ya, macho. Ndio maana mara mingi mnakutana mimi navala ile lineti ni juu ya macho. Ya, nitaenda kusalimu batoto ya Mungu. Nitaenda kusalimu batoto ya Mungu, naenda kusalimu ba mama, barafiki yangu bote na basalimia kwa jina la Yesu, ba mama na basalimu ba papa, ba jene na basalimia. Ni mi mama Liliane tena. Juu ya nini mimi nabasalimia? Nabasalimia juu Mungu alipenda leo tuchangie neno pamoja. Naikala mbaya. Alipenda tuchangie neno siku ya leo, mi na weye. Naenda tena kushukuru kwa kila umoya ule mwenye iko nenda na she. Kila mwenye ana she, Mungu ambariki sana. Kila mwenye iko anasambaza neno la Bwana, Mungu ambariki sana. Mungu amubariki kwa kusambaza neno la Bwana. Juu ni faida yako. Kumbuka ni faida yako dada. Nilishabambia kama hakuna zambi ndogo na hakuna kubwa. Hakuna kazi ya Mungu kidogo na hakuna ya munene. Yote ni kazi moya tunamtumikia Mungu wetu. Hata sema wewe ndio ulifanyaka kazi ya munene, asina wewe ndio ulifanyaka kazi ya kidogo. Hapana. Sie bote anasema tatulipa sawa sawa. Ndio maana hapana kudharau ile kazi kidogo yenye uko unafanya. Ile kazi kidogo yenye uko unafanya ya Mungu, hapana kuidharau. Wewe idharau, lakini kama Mungu haidharau. Ndio maana Mungu anatuambia tusijidharau kwa chochote kile kenye tuko tunafanya. Mungu hapendi mtu akujidharau. Kama unajidharau, uko unafanya makosa mbele ya Mungu. Hapana kujidharau. Wewe utajidharau, orke Mungu anakukamata huko wa anakukamata wa valere. Mungu anakukamata huko wa samani. Ndio maana alikuachia ile pumuzi. Mtu mwenye kuna pumuzi sai ni wa valere mbele ya Mungu. Mungu alikuacha ile pumuzi juu anajua kama uko wa valere. Sasa wewe uko na pumuzi lakini uko unajidharau. Unajidharau juu ya nini? Hapana kujidharau. Mungu aseme apendi mtu akujidharau. Aseme ukijibariki naye atakubariki. Ase ukijibariki, hapa kuduniani unajibariki na mbinguni. Ndio maana hapana kujidharau mtoto wa Mungu. Tuko na neno fupi leo tunataka kusaidiana. Hakuna faida yoyote nyeko hapa. Sina faida yoyote yenye niko hapa. Nishabambia mimi niko mama tu nakushauria. Mimi siko pasteur. Nashauria tu. Benye mutasikia mimi naongea mzuri, mnavikamata vile vile. Bile benye mnasema mnaona mimi naongea mubaya, mnavikamata vile vile, mnaelewa. Juu anasemaka hivi, wakati mtu kuna kula samaki, unaona wakati kuna kula samaki, samaki inakuwa na miba. Wakati ile samaki iko na miba, unakamataka hautakula samaki yote na miba. Unaangalia samaki iko na nyama ya mzuri, iko na minofu ya bieme, iko na miba. Unaenda kunatosha mifupa unatia chini. Ile miba unatia chini, unakula minofu. Unakamata mifupa ile miba unatia chini, unakula minofu. Unasikia? Hauwezi kula miba na unakula na minofu. Hapana, unapasha tosha. Mimi natosha ile mfano juu ya kusema kama mnasikia mhubiri kwa na hubiri wala mama iko anafundisha, hapana kusikia mubaya. Ase oh mama anaenda ronge, oh mama anasema hivi na hivi. Kuko vitu vingine venye mtu haiwaki, hakuna mwenye anajuaka yote. Hatuwezi jua yote. Kuko venye tunajua na wengine hatujua. Au hakuna maana ya kusema sasa mimi najua kila kitu. Ukiona mtu anakuambia anajua kitu, maana yake anajitumainia, anajua kwenye anaendaka. Anajua aye tu wewe uko mwanadamu. Uko na limit. Mungu alikupatia limit. Hawezi jua kila kitu. Unasikia hakuna mwanajuaka biote. Kuko wenye tunajua na wengine hatujue. Tunapenda tusaidiwe. Tunapenda watu watusaidie. Benye balianzaka mbele yetu biko. Sie tulianza juzi hapa, kuko balianzaka mbele yetu. Sasa tunaanza penda msaada kutoka kwabo. Ndio maana kama wakati unasikia mtu anasema naponyoka kukinywa, hapana kubakia una hukumu. Hii kitambala nayo leo inataka kunifanya hivi. Unasikia? Hapana kuhukumu. Hapana kuhukumu. Elewa unasema ya kuko wenyewe anaweza yua na wenyewe hata yua. Lakini sie batu tunaingiliaka kufanya nini? Kuhukumu. No, haiko mzuri. Ndio nitaka kusema tu. Msisahau kama Biblia inatuambia, inasema hivi, aseme kila neno enye natoka mkinywa kia mwanadamu, aseme tutaitoea hesabu. Ase kila neno enye haina maana.
Aseme kila neno yenye haina maana yoyote, aseme tutaitowea hesabu. Njo maana batoto ya Mungu, Mungu hapendi wakati mnafanya muza. Aseme batoto yake Mkristu wowote, unajua uko mtoto wa Mungu, unajua uko na safari ya kwenda mbinguni. Hapana kunafanya muza. Mumuza tunafanyaka amo zambi. Huku unafanya muza na mtu mnafanya muza, sema tuko tunatania. Kutania ni zambi mbele ya Mungu. Julesa kutania, utambia mtu mambo yenye wewe ye mwenzako mko unamwambia ataiona sio ya kweli, juu mko mnatania. Utamtukana matusi. Ile matusi aseme Mungu anahesabia, lakini wewe mwenzako uko unamtukana yeye hata ikamata na valere, juu anajua tuko tunatania. Lakini Mungu anahesabia. Mwe mko munatania, munatukana na matusi, munaambiana vyenye havina maana, munaambiana vyenye haviwezi wezekana. Lakini Mungu anasema yeye ile matusi anaikamata na valere. Ndio maana anasema hapendi muza, hapendi Mkristo mtoto wake abaki anafanya nini? Anabaki anafanya muza. Ndio maana Mungu anasema bale bote banachezaka mateatre, anasema batatoa hesabu mbele yake. Benye banafanya mamuvi ya ba Nigeria, aseme bale bote batatoa hesabu mbele yake. Kila wote mwenye anafanyaka teatre, kila wote mwenye anafanyaka mamuvi za bongo, anasema watatoa hesabu kwake. Biblia njo inasema, haiko mimi njo mimi nasema. Haiko njo mimi nasema, muache muza batoto ya Mungu. Muache muza, muache muza. Muza aseme ile mko mnafanya ile mitani. Mungu aseme anaihesabia. Benye banafanyaka mateatre bote, juu ni basema bongo. Kila mwenye anafanya teatre ni musema bongo. Lakini banajipakala mafuta, banasema aseme tuko tunafundisha. Ase tunafanya hii teatre tuko tunafundisha. Juu ya nini unaweza kufundisha vitu vya straight tu vya kweli mpaka useme bongo? Mko mnafanya vitu vya bongo mbele ya Mungu. Na Mungu anasema hivi, aseme wasema bongo wote, aseme biko na nafasi jehanamu. Basema bongo bote biko na mahali kwenye Mungu atabatia kuzimu. Na anasema basema bongo ni bale bote wanafanya mamitani. Aseme mtoto wa Mungu hawezi fanya mitani. Mtoto wa Mungu hawezi cheza teatre. Kama uko Mkristo, unaingia mbingu, unaenda kwa Mungu, hauwezi cheza teatre, hauwezi fuata teatre. Hata kuiangalia hivi ku television unaiangalia, hauwezi fuata teatre Mkristo. Biblia inakatala. Hapana kufuata mamuve za ba Nigeria. Hapana kufuata mamuve za maaction za bazungu. Biblia inakatala juu ile mamuve yote ya maaction ya bazungu yote ni ya bongo. Mateatre yote ni ya bongo, mamuve zote ni za bongo. Na Mungu anasema bongo yoyote haitaingia kwake. Anasema hakuna kinyonge kitaingia mbinguni. Anasema hakuna hata kitu kimoja kitaingia mbinguni. Aseme kyokyote kile kisio kio kwa kyake hakitaingia ufalme wa mbingu. Maana yake nataka kusema tu batoto ya Mungu, wewe mwenyewe uko unaenda na safari ya mbinguni. Hapana kuneglige maneno ya Mungu sawa kunaisikia. Hapana kukatala maneno ya Mungu. Hapana kuineglige. Mungu benye tuna neglige vyote anavikamata na valere. Benye tunazarau vyote yeye anavikamata na valere. Anaviandika, aseme vile vitatuhukumu, aseme matendo yetu itatutangulia. Benye tuko tunafanya vyote kwa leo hii, aseme njo benye vitatutangulia. Njo maana mtoto wa Mungu hapana kunafanya muza. Hapana kufuata mamuve ya bateatre, hapana kucheza teatre. Hata kama inalipa franga mingi, hata kama banalipa, hakuna kitu kia valere sawa mbingu. Hapa hata ucheze teatre bakulipe hata ma 100,000 dolari, 1 million de dolari, haiko kitu sa vile mbingu. Utapimanisha nini hapa duniani sawa na mbingu? Kitu gani kiko hapa chini ya jua kenye utapimanisha kenye kiko sawa mbingu? Nini utapimanisha kenye kiko sawa sawa na nafsi yako? Nafsi yako ni ya bei, nafsi yako iko diama, nafsi yako iko or. Hapana chezesha nafsi yako. Biblia inatuambia aseme tuchunge, tuchunge roho yetu kuliko chochote kile. Anasema vile anayua ni juu ya nini batoto yangu. Anasema vile angala ba president biko ba millionnaire, ba premier ministre ni ba millionnaire biko na kila kitu. Mais kuko ba president benye balisha kufa biko jenamu saa hii. Kuko ba premier ministre balisha kufa saa biko jenamu, baliacha mabanke na mabanke, baliacha mamilioni na mamilioni, lakini saa biko banateseka. Leo biko bana regrette, banalia roho yabo, banasema Mungu wangu, ningeliwaka hata mbele, ningeliwaka singelikuwa president, ningelikuwa mtu wa chini, Niliingiliaka nini kwa ile kazi ya upresida? Nilikuwa politicien juu ya nini? Maana yake ya politicien, maana yake ya politique ni bongo tu. Politique maana yake bongo. Na wote waliingia mu politique ni mongo, anaonekana ni mongo. Ataenda tu jehanamu. Aseme sasa ilikuwa banalilia nafsi zabo, bana regrette, banasema Mungu wangu, ningelijua hata nikuwa hata mulimai, wala ningekuwa tu mtu wa simple. Anaanza lilia nafsi yake, inakuwa trop tard. Hawezi toka tena kule kuzimu, inaisha milele na milele. Batoto yangu, bakaka yangu, ba mama yangu, please msicheze na nafsi yenu. Nafsi yenu ni ya thamani sana. Mungu analilia nafsi za watoto wake. Mungu analilia nafsi zake yeye peke. Kama Mungu iko, kama unamkubali Mungu aliumba mbingu na nchi, kama unakubali iko, iko ananyamaza kimya kwenye iko, iko anakuona mambo yote uko unafanya, iko analilia. Sikia gisi anasema, aseme anapenda wenye zambi, lakini hapendi zambi. Sikia gisi iko anasema. Aseme anapenda wenye zambi, lakini hapendi zambi. Juu nani anapenda wenye zambi? Anapenda zile nafsi. Anajua kama nafsi ile zambi ndio inaenda kuharibisha nafsi ya watoto yake. Anajua zambi kama ni mbaya, anajua uchungu yayo. Juu yeye ndio alicreate ile moto, yeye ndio alicreate ile jehenamu. Anajua uchungu na degré gani alicreate ile jehenamu, anajua degré gani aliitia amu. Ndio maana anaosikia mubaya kuona nafsi za watoto yake zinapotea. Ndio maana alitia watumishi ya Mungu, ndio maana alitia maprofete, ndio maana alituachia Biblia, ndio maana alituachia Roho Mtakatifu juu ya kusema itusaidie tusiende jehanamu. Aseme sikuwaacha mayatima, alituachia Saint Esprit, alituachia Roho Mtakatifu juu ya kufanya nini? Ya kutuongoza kwenye tuko tunaenda, tusiende ronge, tusikie kumwambia Mungu kesho sikujuaka, Mungu sikusikiaka, angalia Mungu. Lakini anatupatia watumishi ya Mungu, anatupatia maprofete, anatupatia vitu vya mingi sana. Biblia hii ni maisha yetu, ni uzima, neno iko humo, anatupatia kila kitu. Ni juu ya kutupenda, njo maana aseme juu ya kutupenda tena akatoa mtoto wake wa pekee. Amen, amen. Akatoa mtoto wake wa pekee, mtoto mwenye hana zambi, akatoa mtoto wake mwenye iko mtakatifu wa watakatifu, akakubali, akamutoa, akampatia maadui, bakamfanya vile wanataka, bakamutemea mate, bakamuvula manguo, bakamtia kumsalaba, bakamusemea maneno ya mingi, balimfanya vitu mingi sana Mwokozi wako. Ule mfalme wa wafalme wako ule, bali mtendea mengi sana. Sikia upendo yenye Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana, na ndio akatutoshea mtoto wake. Juu ya nini alifanya vile? Anatupenda, hapendi twende mwa ile jehanamu, hapendi twende mwa ile moto. Juu yeye anajua degré gani enye aliumba ile moto. Ndio maana Mungu iko anatuangalia na anashangala, anasema aba watoto yangu mbona hawaone kwenye wanaenda? Aba watoto yangu mbona habiko sabenye abayue kwenye biko. Mungu iko anajali. Mungu iko anajali sana nafsi zetu. Njoo neno tena nitakwambia siku ya leo, haiko njoo mahubiri yangu. Njoo maana watoto yetu Mungu awabariki. Nitakusema tu juu ya kazi yenye tunamfanyia Mungu. Nitaenda kuomba na kumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru, ninasema uko mwema na utabakia mwema Papa. Wewe ni Mungu na utabakia Mungu. Ninakushukuru kwa kuonekana tena siku ya leo hapa. Leo ni siku ya Dimanche, leo ni Dimanche, leo ni siku ya Mungu, ni siku yako Papa. Ulisema tuifanye takatifu. Leo Papa tunapasha fanya siku yako takatifu. Hatutaenda kusoko, hatutapiga chakula, hatutafanya hata kazi moya siku ya leo, ni siku takatifu. Ndio maana Papa ulisema ndani ya neno lako, na leo ni siku ya kukutukuza leo tu. Kama hatutachangia mahubiri, kama hatutafanya vile, tutasoma neno la Bwana. Kama hatutapiga magoti tuombe, tutakamata Biblia tunaisoma mpaka sasa tutalala. Juu ni siku takatifu Papa. Nakushukuru kwa maana Baba umeniwezesha na kunijulisha ile neno na kuiona na kujua kumbe leo ni siku yako. Tuliishi miaka mingi na tulikuwa tunajua kama leo ni siku yako takatifu. Tulikuwa tunaenda kukanisa kichwa kichwa tu, hatujue kama ni siku yako. Lakini Bwana ninakushukuru, ninasema asante kwa maana ulipenda nijue ile siku kama ni siku yako. Baba, ninakushukuru kwa kwako mweza yote, ninakushukuru kwa kazi yote ulifanya kuanzia asubuhi tumeenda kwa makanisa na tukarudia. Baba, ninakushukuru. Na hapa tena Papa, niko na neno lako yenyewe ulinipatia, nataka tuchangie na batoto yako juu tuone jinsi tutakulaki Papa. Bila mafundisho Papa, unasema imani inakuja kwa kusikia. Wakati tunasikia neno la Bwana tunajengwa na imani, tunakomala Papa. Ndio maana Baba ninasema uniwezeshe, unitie nguvu Papa, mie peke sitaweza. Baba uniwezeshe, achilia maneno yako ndani ya kinywa changu.
Achilia maneno yako ndani ya kinywa changu, isiwe mawazo yangu, isiwe akili yangu, bali iwe maneno yako. Acha mimi nipotee hapa Papa, wewe ndio uonekane mahali hapa. Kila wote mwenye atanifuata Papa, na kuonesha mbele zako Papa, umguse mahali alipo kokote, gusa moyo wake Papa, gusa moyo wake Papa, mfungule masikio yake ya kiroho na macho ya kiroho apate kusikia Papa. Wakati atapolisikia Papa, neno lake liingie ndani mwake, lipenye, likuwe na nguvu, likuwe sa mkuki, liingie ndani mwake na lifanye kazi Papa, asitoke bure. Wewe peke unasema mwenye anakuya kwako arudi yake gisi alikuwa. Acha mwenye atafata neno lako hii, kama hatapokea yote, asikosa hata moya enye atapokea Papa, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninakuomba kwa kuwa uko mweza yote, utaenda kutuwezesha tukue pamoja na bamama na bapapa na batoto bote, tufate neno hili Papa, utuwezeshe. Acha Roho wako Mtakatifu abatawale kwenye biko, anitawale na mie, damu yako iwafunike mahali walipo, na mie inifunike. Na video hii Papa ninaitia mikononi mwako, ninaifunika na damu yako Yesu Kristo, tunasema amen. Mahubiri yangu kama ni mahubiri, munisamee, mahubiri ni ya kukanisa, ni mafundisho. Mafundisho ya siku ya leo tunataka kusema, mafundisho ya leo ni juu ya kuheshimu vitu vya Mungu. Mkumbuke, kama hatukuheshimu vitu vya Mungu, hatutamuona Mungu. Tutafanya vyote, tutafanya vitu vyote, tutafanya vitu vyote, tutaacha kusuka manywele, tutaacha kupakala produit, tutaacha mapantalo, tutaacha vitu vyote. Lakini njo maana Mungu anasema tunapasha tutafute. Aseme wenye wananitafuta wote hawataaibika. Aseme wananichunga wote hawataaibika. Njo maana nitakubambia kama Mungu anasema tutafute, na kama tuko hapa hatuikale bure, tuko tunaendelea kutafuta neno la Bwana. Hatuyashiba, hakuna malisha shiba, hatuyajaa ndani neno la Bwana, hatuyajaa. Tuko tunatafuta, tunaendelea kutafuta, tujue venye hatujue. Tuendelee tunakomala, tungali tuko tunakula, tuko tunatoka kumabui, kumaziwa, tunaanza kunywa bui, tuko tunaanza tafuta kisu, tutaanza kula na sisi chakula ya nguvu, juu tukomale. Me hatuyafikiria mu chakula ya nguvu. Tuko tunatafuta na sisi kisi tutakula tukomale. Ndio maana Biblia inasema aseme benye batanitafuta bote hawataaibika. Njo maana tuko tunatafuta tumujue Mungu, tujue mengi sana kuhusu Mungu. Juu tusimkose Mungu, tusikamate tu aseme kuacha hivi ni mubaya na bingine biko benye vitatukosesha. Neno yenye iko leo ni juu nataka kuongea ni juu ya kusema tuheshimie vitu vya Mungu. Biblia inasema aseme tuheshimie vitu vya Mungu. Kama tunaikala na tukujua kuheshimia vitu vya Mungu, hatutamuona Mungu. Kuko batu mingi habayue. Me nashukuru we mama mjakazi, we mama, we dada, we kaka mtumishi wa Mungu, mwe munabijua. Na kama munabijua ni mzuri, Mungu ababariki. Na kama unajua kitu, hapana kunyamanza. Patia ule mwenye karibu yako, patia jirani yako, ajue bile benye unajua na wewe. Juu sio batu bote banayua. Mie tu mimi niko hapa, kuko bingine benye mimi sijui. Na mimi sapenda na wewe mtumishi wa Mungu, unipatie benye unajua. Juu na mimi nipokee nisimkose Mungu. Njoo benye mimi nataka. Njoo maana kama unajua kitu mtoto wetu, hapana kunyamaza kimya. Ambia jirani yako, shirikisha watoto yako, shirikisha bwana yako, shirikisha bibi yako, shirikisha majirani, kukazi, fasi yote. Bile benye abajue mwenye ajue, mwambie unajua, kumbe Mungu ni hivi na hivi, kumbe hivi na hivi, kumbe hivi, batajua. Njoo nye Mungu anasema, aseme benye banamtafuta bote hawataaibika. Leo tunataka kusema ni juu ya kusema tuheshimu vitu vya Mungu. Aseme Mungu wetu ni wa maagano. Aseme Mungu wetu ni wa maagano, ni Mungu wetu wa mapatano. Mungu anaheshimia mapatano yake. Mungu asemake bongo. Mungu akikuagania kitu anakupatiaka kile kitu. Mungu asemake bongo. Kenye anakuagania anakikupatiaka. Kenye anasema njo kenye anafanyaka. Mungu asemake bongo. Mungu sio mwanadamu njo aseme bongo. Kenye anasema na njo kile kile anafanyaka. Kenye anakupromise kitu na njo kenye atakupatia. Aseme Mungu wetu ni wa maagano. Mungu wetu ni wa mapatano. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Please mushe. Please msambaze neno la Bwana. Kuko benye hawajue, benye mimi nataka ongea hapa. Kuko benye babijue. Yeah. Ukifanya vile utakuwa unamtumikia Mungu. Haunitumikie mimi. Mimi Mama Flora haunitumikie. Yeah, haunitumikie. Na mimi niko hapa niko namtumikia Mungu. Tumikia na we Mungu. She. Tumikia na we Mungu. Mimi situmikia yangu hata mtu. Sina hata mtu mimi natumikia, sina tumikia huyu we, hata wewe Mungu unaniangalia, sikutumikie we. Situmikie watoto yangu, situmikie bwana yangu. Hapana. Natumikia Mungu. Mungu tu njo mwenyewe natumikia. Mimi nikisema nitumikie mwanadamu, sama siwezi kuwa hapa. Nikisema nitumikie bwanangu, sama ndasema mimi nasikia bovu ngoja nilale hivi na hivi. Lakini Mungu ni Mungu tu.
Yeah. Mungu ni Mungu, njo nitaka kusema leo. Leo tunasema ni juu ya mapatano ya Mungu. Leo tunataka ongea ni juu ya mapatano ya Mungu. Mungu ni Mungu wetu ni wa mapatano, Mungu wetu ni wa magano. Mkumbuke Mungu akisema kitu hakwake anasahau. Mungu akisema kitu hakwake anasahau, na anakuwa anakuangalia hata kukipita santa, hata kupite miaka 100. Aseme Mungu hata kupite santa, hata kupite miaka 100, Mungu ni wa magano, atakitimiza. Mungu wetu asemake bongo.
Power off.
Mungu wetu asemake bongo. Nilitaka kuambia hapa kudunia kwenye tuko kuko bitu vya bei. Ah, ngoja niwaambie kwanza bitu vya bei chini. Bitu vya bei chini vinapatikanaka hapa kudunia. Hapa kudunia nikisema niende kushope ndapata kitu, nikisema napenda nguo fulani ndaipata, nikipenda nipate kama ni gari, nipate nyumba, vyote ndavipata. Unasikia? Manake ni franga yako tu. Nikitaka vitu vyote vya facile naenda kwenye sai tu hapa. Si hapa kwenye tuko Mungu, hapa kwenye tuletaka hapa kwa hii mainchi za nje alituletaka hapa. Manake kuko vitu mwa hapa tu sai niko na telefone, nikitafuta sai mimi nataka kitu, ni telefone tu. Mimi ndapiga telefone pa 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 pa. Na franga yangu mule mule mimi naitia, mimi nasikia wanagonga kumulango wananiletea vile mimi nataka. Mnaona? Manake vitu viko easy. Vitu viko easy, hakuna vitu vya kusema oh, hivi na hivi ndahangaika, ndafaa hivi na hivi. Ah ah, vitu hapa viko easy. Hapa nikitaka chakula hapa, nikitaka tu chakula, eh bwana mimi sitaki kula ugali na sombe leo. Mimi sitaki kula ugali na sombe leo. Unasikia? Ndapiga tu simu, mimi napenda nikule chakula fulani. Chakula napenda nikule chakula ya Bahindi. Nataka nikule chakula ya Nigeria. Nataka nikule chakula ya Pakistani. Napenda nikule chakula ya ba Jamaica. Napendaka chakula ba Jamaica mimi. Napendaka chakula ba Jamaica. Ya, napendaka chakula ya ba Jamaica. Basi nikisema saa inapiga tu telefone, niko tu hapa hapa, ndasikia wanagonga kumulango, banagonga kumulango, banabileta, bananitilia pale, banaenda. Ndio nitakuonesha kama mfano kusema vitu vya easy, vitu vya teketeke hapa kudunia tunavipataka. Lakini kuko vitu vyenye vipatikanake hivi hivi. Kuko vitu vyenye havipatikanake hivi hivi. Kuko vitu vyenye hawezi pata hapa kudunia. Vitu vya bei, vitu vya samani. Vitu vya samani, vitu vya bei, vitu vya valeur havipatikanake hivi hivi. Vitu vya samani vinapatikanaka chini ya bulongo, paka uchimbe bulongo. Unajua wakati unatafuta oro, barakubeba ku carrière kwa wanachimbaka oro. Il faut kupata oro, il faut uchimbe. Ase il faut uchimbe, faut uchimbe, chimbe, chimbe njo upate oro. Ukitafuta diamant, il faut uchimbe chini, il faut uchimbe utoke jasho, na saa ingine utaitafuta na hautaiona. Utachimba, utachimba, unafuata miezi 6 ku carrière. Mimi nalisema vile juu nilikuwa na experience, babangu alikuwa mchimba oro. Babangu alikuwa mchimba oro, babangu alikuwa anauzisha oro na alikuwa anaichimba. Ndio maana mimi nasema experience ya oro juu mimi najua kama ni kitu kinapatikanaka kwa nguvu sana. Kuko sana fuata miezi 6 mwaka kupata oro paka uchimbe, ndio vitu vya valeur. Unapata diama mule, unapata oro mule, unapata majiwe mengi sana ya valeur, majiwe mengi ile ya faida yote inatokaka chini. Lakini vitu vyepesi, vitu vyenye havina bei, vitu vyenye havina thamani unavipataka tu facile. Napiga tu simu pale wananiletea. Ni kama na siko vile nawasha gari, mimi naingia kushope, mimi napata. Nikipenda naenda huku napata. Hata sasa inapiga simu China, nataka vitu fulani China bataniletea havyo. Tuseme basi China njoo mbali. Nikitaka sai Kongo, nataka mikeke ndagala. Sai sai ndapiga tu simu. Mama mdogo fulani mimi nakutumia kwa SMS, nitumie ndagala. Ndabipata vitu vya hapa kudunia viko easy. Lakini kuko vitu vyenye viko easy mpaka uchimbe ulongo. Hapa tuko tunasemea vitu vya samani na vitu vya bina samani. Vitu vya bei na vyenye havina bei. Ndio tuko tunasemea hapa. Haleluya, haleluya. Aseme mtu mwenye anafuataka vitu vya bei chini. Mtu mwenye anapenda, mtu mwenye hapana vitu vya bei chini. Mtu mwenye anapendaka vitu vya bina samani. Vile vya bei chini niliwaambia vile vyenye havina nguvu kutafuta. Mtu mwenye anapendaka vitu vya teketeke. Mtu mwenye anapendaka vitu vya teketeke haendake mbali. Haendake mbali juu anapenda easy.
Anapenda easy, easy, kila kitu easy, kila kitu easy, kila sasa vile bazungu kisi wanapendaka kuteseka. Wanapenda kila kitu nisogezee hapa, nisogezee hapa. Mzungu anapenda maana vitu vyote alishakafanya hapa ni easy. Hatuchokake, hatufake nini? Mikono hatufulake na manguo na mikono hatufanyake nini? Vitu vya mingi hata tukienda kwa makazi, vitu vya mingi viko easy. Mzungu alifanya kila kitu kinakuwa kepesi easy. Sasa wanasema ule mtu mwenye anapenda vitu vya easy haendake mbali. Wewe mtu unapenda vitu vya teketeke vyenye hutachoka navyo. Vile vyenye hutachoka navyo. Unasikia? Hauendake fasi, unabakiaka pale pale. Hauendake fasi. Lakini kuko ule mtu mwenye anapendaka vitu vile vya nguvu, vitu vya bei. Ule anaendaka mbali sana. Mtu mwenye anapendaka kuchimba anaendaka mbali. Anaendaka mbali sana. Mtu mwenye anapendaka vitu vya valeur, vitu vya bei, vile vitu vya nguvu mbele kupata unafanya hivi. Aseme mtu mwenye anatumika sana ndio mwenye anaendaka mbali. Lakini mtu mwenye hapendi kutumika, anapenda tu vitu vya hizi hizi vya ulezi ulezi, ule haendake fasi, anabakiaka fasi moja. Nitakusema maana hivi yote mimi nasema hapa ni juu ya Mkristo. Bakristo wa leo. Bakristo ya leo mnapenda vitu vya easy sana. Hamupendi vitu vya kuchoka. Hamupendi vitu vya kutafuta kwa nguvu. Mnapenda vitu vya kila kitu kikwe karibu yenu. Hampendi vitu vya nguvu juu ya nini? Mkristo wa vile haiko wa mzuri. Mtoto wa Mungu hawezi kuwa Mkristo wa vile. Hapana kuwa Mkristo wa vile. Mkristo Bakristo bale ba Mkristo mwenye wa yuluyulu, maana Mkristo mwenye hapendi kuchoka. Mkristo mwenye anapenda vitu vya hapendi vitu vya kuchoka, anapenda tu vitu vya easy easy tu. Mkristo wa vile haiko wa mzuri. Muache Mkristo wa vile. Sisi tunatafuta wale Wakristo. Bale Bakristo wenye biko wanatafuta Mkristo kwa nguvu, bale wenye wanapenda kuchoka, bale wenye wanapenda kuchokesha hiki kimwili, wanatafuta. Kumbuka Biblia inasema sisi tuitoe hii mili yetu kuwa sadaka. Anasema mili yetu iwe zabiu enye kumtumikia, zabiu ya kweli, zabiu yenye kuwa hai. Asi tutoe mili yetu kuwa zabiu, tutoe mili yetu iwe sadaka. Ndio Biblia inasema. Aseme tuitoshe kwa sadaka. Mama yangu, uko Mkristo wa modele gani? Uko Mkristo wa modele gani? Mkristo tu akupenda bakuombee. Mkristo akupenda tu pastor njoo akuombee. Mkristo mwenyewe haupendi kujikomalisha, haujui kupiga magoti, haujui kuombea watoto yako, haujui kuombea bwana yako, haujui kuombea bibi yako, haujui kuombea jamaa yako, haujui kuombea, haujui kujiombea. Wewe peke tu kujiombea uwezi, utaombea nani? Mkristo wa vile haiko mzuri. Mkristo ni mwenyewe anatafuta vitu vya nguvu. Usiangalie mchoko, usiangalie mwili. Njoo Mkristo wa kweli. Ndio maana nilisema juu ya hii neno hapa. Basi mafundisho yangu ya leo hiyo ilikuwa tu ni kusema, nilikuwa nasema juu ya kusema tujue ni Mkristo gani mwenyewe tunapasha kuwa Mkristo gisi anapasha kuwa. Tusikuwe Bakristo wa kutafuta vitu vya teketeke. Tusikuwe Bakristo wa kutafuta batufanyie kila kitu. Hapana, tusikuwe vile. Tusikuwe vile hata saa moja. Mkristo ni mtu wa kuchimba. Unachimba Ukristo, unachimba, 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 unachimba. Unachoka, unachimba. Utaenda mbali. Ukikuwa wa kuchimba utaenda mbali. Yeah. Nilitaka kusema tena kitu kingine hapa kenye kabisa kenye kilinileta hapa sirutu sana. Neno lenye tutasaidiana leo. Neno lenye tutasaidiana leo kabisa ni neno gani? Ni juu ya NDZM. Juu ya sadaka. Sadaka cha kumi. Sadaka cha kumi. Sadaka cha kumi ndio linileta hapa. Ba mama ba Kristo bibi harusi, hautamuona Mungu kama unadharau sadaka. Hautamuona Mungu kama unadharau cha kumi. NDZM. NDZM Mungu anaikamata na samani. NDZM moya ya kumi. Mungu anaikamata ya samani. Na Biblia inasema hivi, kila zambi enye tunafanya Mungu anaweza kutusamee, lakini ile kila zambi iko na madhara yake. Utasamehewa zambi. Hata kama Mungu anakusamee zambi, me uye kama ile zambi iko na madhara. Iko na venye itakuletea ya kinyume.
Unaona, kuko mtu mwingine anafanya bumalaya, banamukamata na bibi wa batu, banamukamata na bwana wa batu, banaanza mukamata vile na banamusame, lakini haya haitaisha mukartier. Atakuwa nasikia haya mukartier, reputation yake inaharibika, reputation yake inaharibika. Unaona, lakini kule kwenye alifanya bumalaya balimusame, balimusame, banakuwa bien, hakuna probleme, banaweza kumsame, Mungu anamusame. Me kumbuka reputation yake ilisharibika. Kila kwenye atakuwa anaenda banamuogopa. Akifika mbele ya bibi wa mtu banamuogopa. Akifika mbele ya bwana wa mtu, mwanamke anabebaka babwana wa watu, huyu bwana anabebaka bibi ya watu, batakuogopa, reputation yako ilisharibika. Lakini ulishakasamehewa. Njoo nitakubambia, njoo nitakubambia. Hii cha kumi niko nasemea hapa na hii sadaka ile, unaweza samehewa mbele ya Mungu, ulishakula masadaka za mingi, machakumi ya mingi ya utoshake, lakini Mungu anaweza kukusamee, lakini madhara itabakia, ase kinyume kitabakia. Njoo yenyewe fundisho tunataka kusoma siku ya leo. Nasikia madhara itabakia watoto yetu. Njoo neno nitakufundisha tu siku ya leo. Please, mjifunze kutoa sadaka. Tutasoma kitabu, tutasoma neno la Bwana, tutasoma Walawi, tutasoma Walawi 3, Walawi 3, Walawi 3 ngapi? Walawi 3. Hapana. Ya, Walawi 3, Walawi 3:27. Walawi 3. Mungu wangu we munisamee bana bana. Walawi, juu niko na mavesi hapa. Tasoma kwanza. Kamata hii Biblia wapi? Nisome kuko Walawi. Walawi 27 mstari 30. Walawi 27. Tasoma kwa jina la Yesu. Walawi 27 inasema 30. Nasoma kwa jina la Yesu. Walawi 27 mstari 30 inasema hivi kwa jina la Yesu. Tena zaka zote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Nitasoma tena juu mwelewe mzuri. Aseme tena zaka zote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Amene. Naweza mnasikia gisi banasema ni takatifu kwa Bwana. Njoo nitakubambia juu ya sadaka, juu ya surtout cha kumi. Ba mama bengi atutoake cha kumi. Atutoake cha kumi. Cha kumi Mungu hawezi kuidharau. Ukitoa cha kumi yako ujue kama haiende bure. Mungu anasema yeye peke anasema tunapasha kuitoa ikwe matunda, ikwe franga yetu, tunapasha tosha cha kumi. Mkumbuke cha kumi. Cha kumi iko mo vitu mingi sana. Anasema kila kitu kenye tuko nacho tunapasha kumtolea Mungu cha kumi. Ndio maana mbele nilibambia, anasema hivi, anasema hivi, aseme tuheshimu vitu vya Mungu. Aseme tuheshimu vitu vya Mungu. Kumbuka wakati ya Edeni, ya shamba la Edeni ya Adamu na Eva. Wakati Adamu na Eva walikuwa mule mushamba, mule mwele shamba la Edeni, kulikuwa muti yenye Mungu alisema basiguse. Alimwambia mkule matunda yote, lakini msiguse hii muti. Mkigusa hii muti mtafanya nini? Mtakufa. Ndio kisi Mungu alibambiaka. Aseme mkigusa hii muti mtakufa. Inafaa kuheshimia kitu kenye Mungu anasema msiguse. Ukigusa tu utakufa. Wakati Adamu na Eva baligusa ile muti, Njo wakati kifo kilianza. Njo wakati kifo kilianza. Juu Mungu alikuwa shasema, alikuwa shakataza. Anasema usiguse hii muti. Lakini Adamu na Eva balikula ile tunda, balikula ile muti yenye Mungu alibakataza na bakakufa. Akasema mutakufa wakati mutakula hii muti. Na kweli njo wakati kifo cha wanadamu kilianza. Njo maana Mungu anasema kila kitu kyake kyote tukiheshimu. Tuheshimu, tuheshimu. Wakati Mungu anasema tutoe cha kumi, anasema tutoshe un dixième. Kuko batu benye bayue un dixième. Un dixième ni nini? Un dixième ni kama unapata $100, $10 ni ya Mungu. Kama unapata $500, $50 ni ya Mungu. Mi nasema cha kumi, kuko wengine baelewe cha kumi ni nini. Ukipata $20, muko $2 ya Mungu. Biblia inasema hivi, aseme muko munaniibia. Aseme muko munaniibia, munamuibia Mungu. Kisha bakamuuliza hivi, ni kitabu gani bakamuuliza Malaki. Aseme tunakuibia nini Mungu? Mungu akamwambia munaniibia kwa moja ya kumi. Unasikia? Mungu anasema muheshimie cha kumi. Alishasema ile haiko yenu, anakatala, iko obligatoire. Haiko kusema aseme alibambia na babembeleza aseme musiku, aseme oh mkipenda musitowe. Meleo kuko batumishi ya Mungu. Leo biko banafundisha makanisa, banasema aseme kutoa, ase kutoa, aseme mtu hawezi toa cha kumi. Mapasere wengine biko banafundisha watu vile. Aseme hawezi toa cha kumi. Unasikia? Orke ni bongo. Inaandikiwa mu Biblia, haiko pastere njo anasema, haiko mama pastere njo anasema. Biblia ndio inasema tutoshe un dixième. Aseme tutoshe kila chochote kile kitu ketuko nacho. Chochote ke tunakamata kumikono, tunapasha tosha cha kumi. Bila kama tukutosha cha kumi, hatutamuona Mungu. Hatutamuona Mungu. Ndio Biblia inasema aseme tuheshimie kila kitu chake kinaitwa chake. Kenya alishasema musiguse na musiguse. Anasema mkule vitu vyote, lakini musiguse cha kumi. Ndio kisa anasema musiguse ile inaitiwa ya kwake. Aseme musiguse, musiguse ile yake. Anasema musiguse. Anasema mkigusa ile mutapata probleme. Na Mungu mkumbuke asemake bongo. Kumbuka Mungu wetu ni wa maagano. Kumbuka Mungu wetu ni wa mapatano. Akisema kitu na njoo vile vile. Ndio maana nitakwambia mama yangu, baba yangu, hapana kwa munakula cha kumi. Ba mama bengi, ba fie betu, batoto betu, banatumika mea bapendi kutoa un dixième. Munapata madolari humu munakula tu zote munamaliza. Muko mnaangalia kufranga. Ule ni shetani mwenye kuna bakataza. Shetani anabafunga roho. Me hakuna kitu kia lazima sa vile mbingu. Hakuna kitu kia lazima sa vile nafsi ya mtu. Ile $10 ukitoa mu $100 hautaipimanisha na nafsi yako. Ile $500 au $50 ukitoa hautaipimanisha na nafsi yako. Tuko tunafanya mataxe hapa. Hata kufanya taxe ushapata $5000. Naona $5000 nitoshe $500. Shetani anakuambia bongo, ule pastor ni mwizi. Ule pastor anataka kula franga yako. Usitoe, shetani anakufunga roho. Anakamata ile $500 unaikula na itakufanyia kitu. Kisha unapoteza nafsi yako. Kumbuka sema wenyewe wanatoaka cha kumi na mwenyewe atoake cha kumi, hamutakuwa sawa sawa. Mwenye anatoa cha kumi anaendaka mbali, anafaka vitu vikubwa. Mwenye atoshake cha kumi anabakiaka vile vile gisi iko, anabakiaka vile, haendake mbali. Unasikia, haendake mbali. Ndio maana Biblia inatuambia tutoe cha kumi, tutoshe un dixième. Anasema tusiguse. Kumbuka Adamu na Eva waliwaambia msiguse hii muti, lakini baligusa. Baligusa ile muti, balikufa. Na Biblia inatuambia yo peke inasema se tusiguse. Sasa mama huku nagusa, eh? Ulishakula mara ngapi? Ulishakula mara ngapi un dixième? Ase Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Shuka, piga magoti, mwambie Mungu akusamee, uanze upya. Jua uzikumbuke utamulipa Mungu, utaweza wewe. Uko na miaka 50, miaka 60 mukanisa, miaka 10 autowake un dixième. Zile zote hautaziweza, hautazikumbuka. Kenye kiko hapa wewe ni kufanya ni kuomba tu msamaha, anza upya. Anza tena uitoe, usiku unashinda hata siku moja. Chochote kile ke unapata kumkono wako, aseme kitoshe. Kila kitu kenye Mungu anatupatia mu maisha yetu, Mungu iko anapenda profit ya kile kitu. Mungu anapenda profit ya kila chochote kile kenye tunapata kumikono. Kumbuka pasteur, kama Mungu alikupatia kazi akakupakala mafuta ukuwe pasteur, Mungu iko na profit na ile pasteur yako. Mwimbaji, kama Mungu alikupakala mafuta anakupatia don, anakupatia sauti. Kumbuka haiko watu wote iko na sauti ya kuimba. Kumbuka haiko watu wote iko na sauti ya kufundisha.
Leo Mama Flora, leo niko nafundisha hapa, hii sauti yangu mnasikia gisi iko, mnaweza complain juu ya hii sauti yangu, lakini haiko kila mtu ndio iko na hii sauti. Kuko wengine wa mama batumishi kuna pita hapa kumonari kumahubiri, banahubiri, me unawaangalia habana hii sauti sawa yangu. Kila mtu Mungu alimpatia sauti yake. Hii ni sauti yenye Mungu alinipatia, na Mungu wakati alinipatia hii sauti, iko na profit ya hii sauti yangu. Alikupatia sauti ya kuimba, Mungu iko na profit ya nyuma ile sauti ya kuimba. Alikutia profete, iko na profit ya ile profete. Aseme kila kitu kenye Mungu alitupatia, madon yote yenye Mungu alitupatia, iko na faida ya ile vitu vyake vyote alitupatia. Sio tu kwenda kukazi. Chochote kenye Mungu alikupatia mu maisha yako, aseme iko nayo profit. Angalia tunabeba mamimba, tunazala watoto. Aseme Mungu iko na profit ya wale watoto. Kila kitu. Pastor, Mungu iko na profit na ile kazi yako yenyewe kunasimama pale kwa madhabahu. Mwimbaji, Mungu iko na profit ya ile. Anasema tutamtolea, iko na profit ya kila kitu. Kwa kazi yote yenye alitupatia. Aseme bila vitu vyote alitupatia. Benye alitupatia vyovyote, ikuwe don ya kuhubiri, ikuwe don ya kufanya nini, ikuwe ya kufanya nini, iko na ile faida ya hii sauti yangu yenye niko nayo. Haiko mimi ndio nilijiumba, Mungu ndio aliniumba. Kuko mwingine utamwambia simama pale uongee kisi Mama Flora anasema, hawataweza. Anaweza ongea maneno ataweza. Mekusauti sasa, sauti yangu na yake haitakuwa sawa. Sauti zinapishana. Mekuko watu watakomplain, mbona mama naye anatomboka sana? Mbona mama iko anasema sana? Haiko mie, please munisamee. Mwache nitumikishe sauti yenye Mungu alinipa. Siseme sijikazi, iko nature yangu. Juu saba mnaweza waza sema iko anajiforce, bakwambie na ujiforce kusema pale. Hauzi fanya 2 heures du temps. Mais mimi naweza simama hapa hata 3 heures du temps niko naongea. 5 heures du temps niko naongea. Juu ni nature yangu. Ni nature yangu, sijiforce, sichoke. Hata kama niko nasema hivi, wengine watasema kichwa kimulumake wala hachokake. Siwezi choka juu iko nature yangu. Kila kitu kia kujiforce, ukijiforce kitu njoo unachokaka. Juu uko unafanya kitu unajikaza, unajikaza, utachoka. Juu haiko kyako. Sasa mie mwenye nayo siwezi choka juu na mie sijijue. Mie najiona gisi Mungu aliniumba, najikuta gisi Mungu aliniumba. Ni nature yangu, siwezi choka. Juu gisi Mungu aliniumba vile. Aseme iko na faida ya hii sauti yangu. Iko na faida ya ile sauti yako na wewe mwenyewe alikupatia. Mungu aliumba watu modele mingi. Kumbuka wakati wa Musa na Aroni. Musa alimwambia Mungu, mimi kuna nitume naenda kwa wana wa Israeli. Mimi siye kusema. Akasema okay, ndakupatia basi ndugu yako atakuwa anasema pali yako. Sikia Mungu. Ndio maana mwenyewe kama Mungu aliumba watu tofauti. Musa alimwambia Mungu ajue kusema. Aseme mimi ndaenda mbele ya Farao, mimi sitayua kusema, mimi sitawezana na Farao. Mungu akakubali, akakumbuka kweli huyu mtu nilimuumba vile. Akamwambia atakupatia ndugu yako mwaiko anayua kusema, atasema pale. Na mliona kwa wakati Farao alienda kule kwa nani, Musa alienda kwa Farao, mwenyewe alikuwa anamsemea ni ule Haruni, ule ndugu yake. Ndio mwenyewe alikuwa anamsemea. Ndio maana nitakwambia kama msikuwe mna complain, msikuwe mna judge. Ile kujudge itatuma mnamkosa Mungu. Aseme kumbuke, anasema kila neno yenye haina maana, aseme tutatoa hesabu. Msikuwe mna judge. Ndio maana mimi nitaka kusema ile yote. Narudia kupwe yangu, ba mama. Aseme kila kitu kenye Mungu alitupatia, Mungu iko na profit. Tunapaswa kumtoshea Mungu profit ya vitu vyote. Mungu anakupatia don ya kuimba, haupendi kuimba, fie wangu. Uko mwimbaji, unakatala kuimba. Unakatala kuadore Mungu, unakatala anakupatia ile don ya kuimba. Uko mwimbaji, uko na ile kipaji ya kusema unajua kuadore Mungu. Ukianza kuadore hapa mapepo inakimbia. Ukiadore hapa watu wanaanza kuripuka. Aseme Mungu alikutia pale jua alijua, aseme yeye anaishi ndani ya sifa na maabudu. Lakini unakamata ile kipaji kenye Mungu alikupatia unakiweka chini ya meza, unakuwa busy na kutafuta dolari. Aseme utatoa hesabu. Garso wangu unaya kupiga sente, unaya kupiga kitari mukanisa. Aseme kumbuka Zaburi inasema aseme unipigie na vinanda. Unabijua Mungu alikupatia ile don. Sio kila mtu ndiye anakupiga sente, sio kila mtu ndiye anakupiga kitari. Lakini unaacha ile kazi Mungu alikupa, unaacha ile don Mungu alikupatia. Mpaka makanisa mengi yanaikala mukanisa, banakosa mtu akuwapigia kitari, banakosa Mungu mtu akuwapigia nani ile masente, na wewe uko pale. Aseme utatoa hesabu. Unawakilia kuvuta bangi, unaikalia kukunya pombe, na uko na ile don. Aseme utatoa hesabu kaka yangu, mtoto wangu, garso yangu, aseme utatoa hesabu.
Batumishi ya Mungu, ba mama bajakazi biko bengi, ba mama Mungu alibachagula, Mungu alibapatia don ya kutumika, ya kuevangelize, ya kutoa neno, kufundisha watoto, lakini munasema munasikia haya, munasikia haya kusimama kuhubiri neno la Bwana, munasikia haya kuevangelize. Anasema hivi, mwenye atanisikia haya wote ndamusikilia haya na mie. Munakamata ile madonye Mungu alibapatia, munawaza mjue, munajua muko na mizigo yenye Mungu alibapatia, munajua kumtumikia Mungu, muko na madon Mungu alibapatia, lakini munaiweka, munabakia tu manyumba, mweni kusabia dolare, kwenda kukazi na kurudia na kukula na kulala. Hampendi kusimama kumtumikia Mungu. Aseme mutalipa. Aseme Mungu atalipa, atabalipisha. Kila wote mwenye Mungu alimpatia kazi yake, kila wote mwenye Mungu alimpatia kitu ndani mwake, kila wote mwenye Mungu alimpatia don yake, anasema mutalipa, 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 mutatoa hesabu. Juu ya nini mpaka maini hivyo? Batu biko na mivipaji ya mingi sana. Muko na madoze yenye sijui naweza kusema. Kukoropa tu mukanisa huwezi koropa. Kukoropa kukanisa ile yote ni vipaji venye Mungu aliwapatia. Aseme iko na faida ya vile vyote. Wakati unakoropa mukanisa, Mungu anapata faida mule juu ya bale banaingia, ulishafanya swe mukanisa. Na mkumbuke Mungu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa maagano. Please, kila mtu ajijue kwenye iko. Kila mtu ajue. Mungu anasema hivi, anataka cha kumi, anataka un dixième. Anasema musiguse kila chochote kenye alitia kia kwake, musiguse. Anasema musiguse. Musiguse vitu vyake. Anasema musiguse, musiguse. Kenye chochote kialitia pale usiguse. Metuko tunakula ma un dixième, tunakula masadaka, tunakula madonye walitupatia tunazifichika, hatupendi kuzifanyia makazi, hatupendi kufanya hivi, hatufanye kufanya hivi. Tunachia seme bale njo wenye Mungu alitiaka, bale njo bapastere, bale njo watumishi, bale njo wajakazi. Wewe uko nani dada? Shamba ya Bwana haina seme huyu njo. Anasema kila wote ule mwenye alibatizwa maji mengi, kila wote mwenye alizaliwa mara pili, kila wote mwenye alimkubali Yesu kwa mwokozi wa maisha yake, aseme ni mtumishi wake. Lakini mko mnachia kazi ya Bwana watu wengine, aseme ni bale haiko mie, ni bale batu saba ba maflora, batu saba ba fulani, batu saba. Hapana, ni sie bote ba mama, msimame please. Mungu anasema tutatoa hesabu. Mungu anasema tutatoa hesabu. Ndio wenyewe ningali nasema. Hapana kucheza na venye muko navyo. Msichezeshe venye muko navyo. Kumbuka Samsoni. Kumbuka Samson alikuwa mpakwa mafuta wa Bwana, alikuwa na mafuta. Lakini Samson Mungu alimwambia, akampatia siri ya ile nguvu yake, lakini alipenda kwenda kucheza na banamuke. Siku yenyewe alianza kucheza na banamuke, alizarau mafuta yenye alikuwa nayo Samsoni. Alizarau kenye Mungu alimupatia, alizarau kazi yenye Mungu alimupatia. Samsoni akaendana na banamuke. Samsoni akuangalia mafuta yenye Mungu alimupakala, akaizarau, akaiona ni ya bure. Lakini wakati yenye alienda kwa wale banamuke, alifanya nini? Mwapika mulisikia, alikufa. Bali mutobola macho, kifo kilikuwa kwake. Juu ya nini? Alikata, alizarau mafuta yenye Mungu alimupatia. Mungu alimwambia siku utagusa mwanamke, siku utakunywa pombe, siku utafanya hivi na hivi, utakufa. Abachezake na vitu vya Mungu, abagusake vitu vya Mungu. Habagusake vitu vya Mungu. Samsoni mwepeke mulioa historia ya Samsoni. Benye Delila alimfanyia, alimutobola macho, bakamuleta kifo, muliona. Aliakamata mafuta yenye Mungu alimupakala, alizarau, aliona ni bure. Vitu vya Mungu habigusake. Mungu akikwambia usiguse hapa na usiguse. Hapana kugusa vitu vya Mungu. Na bambia tutatoa hesabu. Wa mama, tutatoa hesabu. Please. Mumutumikie Mungu, please. Mumutumikie Mungu, mwache kucheza na vitu vya Mungu, mwache kugusa sadaka ya Mungu, mwache kutosha endizi ya Mungu. Na mwenye kuna kazi yenye Mungu alimupatia, please aifanyie kazi. Siku zinakuwa chache, siku zinaisha, tunakuwa siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho, siku za mwisho banduku, please. Juu ya nini? Ndio wenye Mungu anasema pale. Kuko mukanisa, kuko vitu venye viko mukanisa venye hawezi cheza navyo. Kuko vitu venye Mungu anasema musiguse hapa. Anasema musiguse hapa. Mungu yeye pekee anasema musiguse hapa. Kuko vitu vya mkanisa venye hatuwezi chezesha navyo. Ni vitu hivi tatu venye hatuwezi cheza navyo mkanisa. Akisema tusiguse na tusiguse juu tutatoa hesabu. Kumbuka Samsoni, kumbuka Adamu na Eva. Bila vyote mkumbuke.
Kumbuka na nani mwingine tena, na sababu mwingine. Mkumbuke tu. Mkanisa anasema vitu vitatu tusiviguse. Niko nataka tu tusaidiane. Kama unavijua Mungu akusaidie. Kama unaijua usibakie nayo, fundisha watu wengine. Ya kwanza anasema tusiguse yako watumishi ya Mungu. Anasema tusiguse watumishi ya Mungu. Memkumbuke kwa watumishi ya Mungu na kwa wenye watumishi ya Mungu. Kuko ba fake pastor. Mimi niko nasema watumishi ya Mungu. Kama uko mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Nasema watumishi ya Mungu. Jua utakuwa fake pastor kisha utaniambia uko mtumishi wa Mungu. Unasikia? Hautaniambia uko fake pastor sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mwenyewe, ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, hapana pastor mwenye kwa anafahamu malaya, hapana pastor mwenye kwa anakunywa pombe, hapana pastor mwenye kwa anachonganisha batu, pana kupatanisha batu anabatenganisha, pana kukamata mama na watoto bapatanisha na batenganisha, bibi na bwana wanakia kumulomba conseil anawachanisha, pana kusema hivi na hivi. Pastor ni wa kuachanisha watu, kutenganisha watu. Pastor ni wa maadui, pastor ni wa iko na waenemi. Ule haiko pastor, ule ni fake pastor. Mimi niko nasemea juu ya watumishi ya Mungu. Biblia inasema tusiguse bapakwa mafuta bake. Tusiguse, ile ni ya kwanza anasema tusiguse. Anasema tukigusa pale tutakufa. Ile ni amri ishatoka mu Biblia. Anasema tusiguse wapakwa mafuta wake. Wapakwa mafuta wake ni wale watumishi wanamtumikia kwa kweli na haki. Benye biko wanaokoa roho za watoto wake. Benye wanafundisha neno yuko mu Biblia, abafundishe mawazo yabo, abafundishe akili yabo, abafundishe tamaa zabo, abafundishe kuangalia kwabo, abafundishe masantima yabo. Benye wanafundisha neno la Bwana, benye Mungu anapenda ndio wanafundisha. Habafundishe kisi yabo wanajisikia. Habafundishe watu kwa wakati. Ase ni wakati wa fashion tufundishe watu hivi. Ni wakati wa baridi tuwafundishe wavale manguo ya hivi. Ni wakati wa jua tuwafundishe wavale manguo ya uchi. Ni wakati wa hivi tuwafundishe hivi. Bale ndio wa fake pastor banafundisha batu kutokana na gisi banasikia na gisi banaona na benye binapitikana. Mimi nasema batumishi ya Mungu benye banafundisha selo Bible, selo gisi Mungu anapenda. Bale batumishi Mungu anasema tusibaguse, ase tukibagusa tutatoa hesabu. Kia pili, moja ya kumi. Biblia inasema tusiguse moja ya kumi. Tukigusa moja, tukigusa ile NDC, ile NDC yenye Mungu anasema. Anasema tutafanya nini? Tutatoa hesabu, tutakufa. Msikumbuke Mungu. Nilianza mbele wakati akasema Mungu ni wa mapatano, Mungu ni wa maagano. Mungu neno lake anasema haitapita. Kama iliandikiwa humu, aseme mbingu na dunia zitapita. Lakini neno la Bwana litafanya nini? Halitapita hata siku moja. Halitapita, ndio kisa anasema. Aseme halitapita. Kitu kia tatu, bitu vya Mungu. Bitu vya Mungu venye biko mukanisa. Anasema tuviheshimie. Mungu anaheshimia kitu kyake. Anasema tuheshimie vitu vya Mungu. Pastor, mama mujakazi, muimbaji, surtout nasema pasteur juu yeye ndio kichwa cha kanisa. Pasteur njo baba wa kanisa, njo mwenye akitoa neno batu wanafanya. Batu hawezi fanya kitu mkanisa, muimbaji hawezi fanya kitu wala mtu afanye kitu kama pasteur yatoa mamlaka. Mimi nasema juu pasteur juu njo anatoa mamlaka. Pasteur Mungu anatuambia aseme tuheshimie vitu ya mkanisa, si kama tukiheshimia tutakufa. Bitu ya mkanisa vitu gani? Muko mabiti mkanisa. Bitu ya mumakanisa pastor, haiko bitu ya kupana kukilio. Bitu vya kanisa, biti vya kanisa haiko vya kupana wakati aseme biko na fete ya birthday, baende kamata biti ya mukanisa, baende bafanye yako mafete. Haiko vile Mungu anakatala sisi tusiguse vitu vyake tuviheshimie. Haiko kusema aseme oh hiki mangoma ya mukanisa tuibebe kukilio baende pigia ngoma. Mungu anakatala, anasema anakatala, anakatala. Ndio maana alisema si acha wafu wazike wafu wao. Hapana kukamata vitu vya Mungu ya mkanisa unavikamata, anasema tuheshimie vitu vyake tutakufa. Tuheshimie vitu vya mkanisa pasa, hapana kuna vipana. Mule mkanisa haiyakuwa sale ya mabirthday. Bapastere juu ya kupenda franga ya aibu, banakuwa banakamata kanisa, banambia batu aseme bafanye nini? Batoe, aseme juu bapate franga ya kulipa sadaka, ya kulipa kanisa, banaanza fanya kanisa inakuwa business, inakuwa sale. Mwenye kwa na seremoni yake tunatangaza, akuye tu tutampatia sale na viti na kila kitu. Mungu anakatala, anasema tuheshimu vitu vyake. Kama tukuheshimu vitu vyake, anasema tutatoa hesabu. Anasema tutatoa hesabu. Anasema tutatoa hesabu. Tuheshimie vitu vya Mungu.
Kila kitu kyote kia Mungu. Kanisa pasa pana kuna pana kanisa ikwe njoya. Kanisa kenye Mungu anaruhusu kufanyia mkanisa ni ndoa tu, ni mariage. Kanisa iko fasi ya kufanya mafete. Kanisa iko fasi ya kwenda kumalizia kilio. Banduku. Meisha kwa njo mastaili. Batu wakipata kilio, kilio kisema kiishe, batu wanaenda kumalizia kilio mukanisa. Kukilio kukanisa iko fasi ya kilio. Haiko fasi ya kwenda kumalizia kilio, mwende kuimalizia nje, wala mtafute masale yenu kwa mtaenda malizia mabilio yenu kule. Kazi yenu niko nabambia. Mama Flora naongea mingi. Mimi niko nabambia vitu wenyewe tutauliziwa kesho. Jua hakuna matasema kusikiaka. Tuheshimu vitu vya Mungu. Njoo kisa anasema. Anasema akisema tusiguse kitu na tusiguse. Baimbaji, niko nasema sana na mwe baimbaji. Baimbaji utaona biko na mauniforme mukanisa. Kuko tu nguo ya mukanisa. Ulishasema hii ni uniforme tulishonesha ni ya mukanisa. Ile nguo ile ushasema ni ya mukanisa, ni ya kuimba nayo. Hauna droit ya kukamata ile nguo uende nayo kusoko. Juu iko kwako, unasema hii blouse wapeka mulishauza kwanza, mwepeke mulisha kwa ile banguo mwe wote mlishauza mkanisa ya kufanana. Mulishonesha vikwembe vya kufanana. Kisha juu mulishonesha, mulisha bisema ni ya uniforme ya kuimba mkanisa ya waimbaji, inakuwa munyumba, wewe unakamata ile nguo ya yulu, unakuwa unaenda nako unataka. Kufete unaivala, ukitaka kwenda mushope unaenda nayo, ukipenda kwenda nayo kusoko unaenda na ile uniforme, unaifanyia venye unataka. Mungu anasema utatoa hesabu. Ile ni ulishaisema ni nguo ya Mungu na itabakia ya Mungu. Haiko tena nguo ya kusema uifanyishe venye unataka. Ile ni nguo ya Mungu. Ile nguo ite ku portemanteau. Siku ya kuimba banduku tutavala tena uniforme hivi, njoo unaitosha, unavala, unaenda fanya kazi ya Mungu. Protocol, kuko ba protocole kazi yenyewe wanafanyaka, banakuwa na ma uniforme yao. Juu ile ma protocole sana vala banavala ile ma uniforme biko wa protocole hata batano mkanisa. Wakati wanavala vya kufanana, ile manguo ndio inawajulisha kama ni banani, ni watumishi ya Mungu. Ile nguo anavala ndio inamjulisha ni protocole. Protocole hauna tena ruhusa kamata ile nguo ya uniforme mkanisa, uende nao kusoko, uende nao kufete, uende nao mklabu, uende nao kwa unataka. Sasa unataka kuvuta hewa kwa kunyumba tu, unaivala unaikamata ya ovyo. Aseme hapana kudharau kitu kia Mungu. Ba protocole, baimbaji, ile manguo yote munavalaka ile, aseme muiheshimie. Muheshimie. Sasa vile soda anaheshimiaka nguo yake ya ile sukutu. Muheshimie sasa vile daktari anaheshimiaka ile kanzu yake anavalaka sana hata kuopere. Hawezi ona daktari anaenda mufete na ile nguo ya mweupe ya kuko hospitali. Na ulishakaona daktari anaenda mufete, wala anaenda mklabu, wala anaenda kusoko, mkutane kwa mshope iko na ile nguo ya kuopere nayo. Anaheshimia ile nguo, akitoka tu mule anaitia ku portemanteau. Akitaka kuanza kuopere, anavala ile kanzu. Juu ajulikane ile nguo iko pale, ilishatiliwa tu juu ya ile kazi. Lakini baimbaji, hakuna watu wanadharau. Hakuna watu wanadharau kazi ya Mungu sawa vile Bakristo. Mnashindwa na Waislamu. Hakuna watu wanadharau kazi ya Mungu sawa vile Bakristo. Bakristo banadharau kazi ya Mungu. Bakristo wanaona kazi ya Mungu iko ovyo. Habaikamate na samani. Mkristo unadharau Ukristo wako. Haujui uko nani, ndio maana mnaikamata ovyo. Aseme muheshimie mauniforme. Muheshimie mauniforme ya mkanisa. Kila chochote kinaitwa cha mkanisa, mkiheshimie. Aseme mutakufa. Aseme mutatoa hesabu. Lakini tulishajikamata yolela, tunadharau, tunadharau. Zamani sisi tulikomalaka, tulikuwa tunajua kama vile vinakuwa kama vile. Hatukuwa tunajua kama mtu anaweza dharau kitu kia mkanisa. Ni fasi moja yenye iko fasi pahali patakatifu. Lakini hapa ni kila mtu. Utaona madrumu na balevi na banani, madrumu iko mkanisa, ndio wanaichezea gisi wanataka. Vitu vya mkanisa pale kwa madhabahu, kila mtu anafika gisi anataka pale kwenye pastor anasimamaka. Haiko fasi ya kila mtu. Haiko fasi ya kila mtu. Ile fasi ya madhabahu kwenye pastor anasimamaka. Sio kila n'importe qui. Ulishatoka kwa ushafanya mamfere yako kule, unakia pale kwa madhabahu. Wewe hivi na hivi unakia kusimama pale kwa madhabahu. Hata kama unataka kushuhudia papa, hata kama anasema nataka kushuhudia, asisimame pale kwa madhabahu, asimame pale pembeni. Ndio maana mkanisa mnapasha kwa sheria, mutie pale juu haujui kwa lilala. Anakia kushuhudia pale, unajua kwa lilala. Anakia aki kuna jisi, akikutia unajisi pale kwa unasimama pastor. Au yeye kwenye anatoka, ujue venye alifanya usiku, tia yeye pale pembeni ashuhudie yake pale. Il faut kanisa ikue na droit, ikuwe na loi, ikuwe na sheria. Sio kuwa tu fasi ya Mungu. Mungu sio wa désordre. Mungu haiko mtu wa désordre. Ndio maana Biblia inatuambia aseme tuheshimu vitu vya Mungu. Cha kumi yake tusiguse, tutakufa.
Kila chochote kenye tuko nacho tusiguse, tutakufa. Anasema na watumishi wa Mungu tusiwaguse. Ase tusiguse watumishi wa Mungu, tusiguse vitu vya Mungu. Aseme tuheshimie vitu kenye kilishaingia tumole mwa ile kanisa kinaitwa ni cha Mungu. Aseme tutatoa hesabu ile kidogo. Kwa Mungu hakuna kidogo na hakuna ya munene. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Aseme heshimu vitu vya Mungu. Heshimu vitu vya Mungu. Heshimu surtout mimi niko hapa juu ya un dixième. Batu wanakula un dixième sana bajali. Munapata franc unatumika huko Amerika, unatumika uko na 5 na 10 unatumikaka. Mais hautowake un dixième. Hey, pole sana. Sie wote kuko ze tulikulaka. Sitamwambia aseme na mie nilikuwa natoka kila wakati, hapana. Tulikuwa tunakula, tunakula tujali. Napata zangu nakula sijali. Nimpate za nini? Nakula mie sijali. Tulikuwa tunakula, lakini wakati tulisoma neno tukasema wakati tulisoma neno tukaingia deep, tukaenda chimba diama. Aseme benye bakristu bakuchimba, aseme Mkristo wote wa kuchimba, Mkristo wote wa kuchimba, Mkristo wote wa kuchimba diama or njo mwenye hawezi kula sadaka, hawezi kula cha kumi ya Mungu. Lakini bakristo be banakamata bukristo ovyo ovyo, bukristo banashaka kuona ni bwa regere. Atakula gisa anataka. Lakini Mkristo wote mwanajiamini, Mkristo wote mwenye anasema mie nitamtumikia Mungu kwa jasho yangu. Kwa nini? Nakwambia ni ule mwenye anasema ndachimba hii diama mpaka nipate, mpaka nipate oro, mpaka nipate ile majiwe ya samani. Aseme majiwe ya samani, aseme diama na oro ni mbingu, ni nafsi yako. Nafsi yako njo diama, njo oro. Huko nafanya bile vyetu, nasema mie siwezi kosa kutosha hii yangu cha kumi, siwezi kosa. Tutasoma juu ya cha kumi. Msikie kisi Mungu anasema juu ya cha kumi. Tutasoma Malaki 3. Malaki 3 mstari wa 10. Malaki 3, hapana. Tutaanzia kwa mstari wa 8. Ase, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ndio wanauliza. Aseme mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaibia, aseme lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mwe mnasema sema Mungu tunakuibia kwa namna gani? Mungu anasema mnamuibia. Kisha anasema aseme sie, kisha sisi tunamwambia Mungu tunakuibia kwa namna gani? Unasikia? Kisha anasema mumeniibia zaka na mumeniibia zaka na nini? Na mumeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa. Unasikia kisa anasema? Aseme mmenibia zaka na dhabihu. Na zaka na dhabihu. Maana yake sadaka na cha kumi. Aseme mnamuibia. Anasema aseme mumelaaniwa. Unasikia? Aseme mumelaaniwa kwa laana. Aseme mmepata laana. Maana mnanibia mimi. Naam, taifa, aseme mnanibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka, se taifa lote hili leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Aseme mnamuibia. Aseme mnamuibia Mungu, na anasema aseme wowote mwenye anamuibia zaka alaaniwe. Unasikia? Aseme alaaniwe. Njoo maana hatufanyikiwe mu maisha. Unatafuta mariage miaka yote upate mariage. Unatafuta vitu vyako, unafanya maprojet bikuwe habikuwake. Unatafuta mtoto uko na mimba. Unatafuta mimba uzalake huko kunyumba miaka 10 ya uzalake. Unatafuta mtoto unamkosa. Hautowake sadaka, utowake zaka na utowake sadaka. Huko unatafuta mariage utaipata aye. Utaipata aye. Haukwake unatoa sadaka. Unatafuta omi nifanye projet fulani. Unatafuta nifanye hivi. Unatafuta Mungu akusaidie hivi, uvoyage, ufanye hivi. Utapata bile vyote aya. Hautowake sadaka. Anasema wowote mwenye anaheshimu juu ya sadaka yake, mwenye anaheshimu cha kumi, mwenye anaheshimu sadaka, anasema hata tuma wa malaika, aseme hata tuma hata mtu mmoja, aseme yeye peke atashuka, atakupigania, atakupigania. Anasema vita yako yoyote itaweza kukuinukia. Wewe unatoaka sadaka kwa kweli na haki, wewe unaitoaka bila kushita, ase chochote kiko Mikono yako unatowaka cha kumi ya Mungu. Ukikuwa na kazi ya Mungu unamtumikia kawaida. Anasema wakati vita yako inainuka, anasema hatatuma wa malaika, anasema atashuka ye peke. Aseme Mungu wa majeshi atashuka ye peke, atashuka ye peke na atakuja kukupigania. Aseme atashuka ye peke, Mungu wa majeshi ye peke atashuka. Sikia nguvu ya cha kumi, sikia nguvu ya kumjali Bwana, sikia nguvu ya sadaka, sikia nguvu ya kuogopa vitu vya Mungu, sikia nguvu ya kuogopa vitu vya Mungu. Sikia nguvu, aseme ye peke atashuka, aseme hatatuma Mikaeli, hatatuma mamalaika wowote biko mbingu, aseme ye peke atashuka kukupigania vita. Banduku, njoo maana hatufanyikiwe. Juu tunakula vya Mungu, tunakula sadaka na zaka, vyote tunakula. Aseme ye peke atake kukupigania. Njoo maana unakia kukutana huko maproblemu ya ishaki. Ushindi kila siku, hauna ushindi mu vitu vyote unafanyaka. Ukitaka kufanya kitu, hata uko na maprobleme ku parquet, uko na maprobleme kukote, haupatake ushindi. Juu ya nini? Kumbuka hauto wake. Anasema munijaribu. Juu yeye peke anasema sasa hivi amelaaniwa. Anasema amelaaniwa. Anasema amelaaniwa ule iko na laana. Njoo maana ba pasteur, ngoja niwaambie. Pastor, musiko mnaombea kila mtu. Mukanisa anakuya mnamtirako mikono. Kuko wengine banakiko basha kwa na laana. Sasa pastor, sasa unamtiako mikono, laana inaambukia yake iko sa corona. Ile laana yake itafika na kuingia weye, inakuharibishia vitu. Laana. Iko sasa vile unaenda kwa mfumo. Uko unaenda kwa mfumo, unaenda kulomba madawa. Unaenda kulomba madawa kwa mfumo. Mfumo naye iko na vitu vya anakuambiaka, ufanye hivi, usifanye hivi, ukifanya hivi utakufa. Mfumo na njoo mfumo kuacha Mungu wetu wa mbinguni, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mnamdharau. Anasema hata mfumo mlozi anakupatia kama dawa, iko anakupatia condition, anakwambia hivi, anakwambia hivi, fanya hivi, fanya hivi, dawa ufanye hivi, ukuna weka chini ya kitanda, ukuna weka chini ya oreiller, ukuna fanya hivi, lakini usipofanya hivi mimi nakwambia, wala mvula ikikunyeshea, wala chochote ukifanya hivi, na sasa unakamata ile dawa, usiangalie nyuma, usisalimie mtu. Jua anapatia ile masharti, juu kuko vitu vyenye vinawekewa pale. Kuko vitu vyenye viko pale vinasema usiguse. Na wakati yenyewe unafanya vile unafanya, unaharibisha ile condition. Unafanya nini? Unakufa pale pale, unavula manguo. Kuko pastere mwalipata wenda wazimu, sijui kama mshamsikia, iko kwa internet, iko buchi, iko anatembea buchi. Pastere alipata wenda wazimu, sijui kama mko naye. Kuko pastere mwalipata wenda wazimu, iko anatembea buchi, pastor iko na kanisa, alienda gusa madawa, condition ikamupita. Sele condition ilimupita, alishakuwa mwenda wazimu. Ba pastere kumbe mko mnatafuta madawa, sasa tunasema mko balozi, sasa tunasema mko basatanista, sasa tunabasemea bongo. Sikia pastere mwenzenu. Sikia pastere mwenzenu, iko ku YouTube. Iko anatembea buchi. Pastere iko na kanisa na bibi na watoto, alienda kugusa madawa, condition ikamupita, akafanya nini? Akapata wenda wazimu, akavula manguo. Ndio Biblia inasema aseme mumelaaniwa, benye wanakula un dixième ya Mungu wote wanalaana. Pastere, njoo maana hapana kunaombea kila mtu. Kuko batu déjà bashakuwa na laana. Batu wote wanakulaka un dixième, watu wake un dixième biko na laana. Aseme Mungu hawezi kuwapigania. Mungu hatatuma hata malaika mwamupiganie. Juu anasema wakati unatoa un dixième hatumake ba malaika. Aseme anashukaka ye peke. Njo bana kuko batu benye biko na malaana déjà. Mais we pasteur tu kila mtu juu ya bwema, buzuri, kama juu ya nini, mikono unamwombea, unamwombea, laana yake itakuambukia pastor na kuingia ndani ya maisha yako, inakuharibishia venye uko navyo. Msiko mnaombea kila mtu, kuko batu iko na laana. Sikia Biblia peke njo inasema, asema mumelaaniwa na muko na laana. Biblia inasema, eba ndugu yangu. Nasema, haiko mimi nasema, soma Malaki. Soma mstari wa 3 uanzie ku 10, usikie kisi nasema. Ukipenda uanzie ku 8, wao uanzie ku 10, nasema, aseme nyinyi mmelaaniwa kwa laana. Sikia kisi anasema. Aseme mmelaaniwa kwa laana. Ndio maana pastor, hapana kunaombea kila mtu. Unasikia? Hapana kuombea kila mtu. Hata mama yako, unaona mama yako, mama yako unaweza cheza naye munyumba, habari mama mzuri, habari papa mzuri, mzuri, mnacheza, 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 mnachezaka na baba yako, mnafaka vyote, mnafaka nini. Lakini kuko kwenye utapata laana. Aseme ukiona utupu wa mama yako unalaaniwa. Aseme ile fasi ni fasi yenye Mungu Alishasema ye peke mkitabo chake, aseme mtoto mwenye ataona utupu wa mama yake, utupu wa baba yake amelaaniwa. Ile ni fasi yenye Mungu alishaweka, alishaisakra, alishaitia. Anasema hii fasi, mtoto ukiona utupu wa mama yako umelaaniwa. Anasema tuchunge kila kitu kenye Mungu alishasema tusiguse. Usiguse vitu vya Mungu, hapana gusa vya Mungu, utalaaniwa. Biblia inasema mtoto wote mwanaona utupu wa mama yake amelaaniwa, mwenye anaona utupu wa baba yake amelaaniwa. Hata kama mama anaweza kuwa alijisahau, kisha akajisahau, kisha wewe mtoto unaona mama alijisahau, unakata kikwembe unamvalisha na ulishaona, aseme umelaaniwa juu ulishaona. Hata kama mama akuvifanya anajua, hata mama kama ilikuwa ya aksida, kisha wewe uliona unafuna mvalisha mama kikwembe, aseme unalaaniwa juu uliona utupu wa mama yako. Njoo maana nitakwambia tusicheze na vitu vya Mungu. Sie tu wa mama, si wa mama. Unaona sisi tunakuwaka, tunasemaka hivi, unibie vitu vyote mnyumba. Si ndio si ba mama? Unibie vitu vyote mnyumba, kamata kila kitu, lakini usiguse bwana yangu. Usiguse bwana yangu. Maana yake ushatia na wewe mipaka pale. Ushatia mipaka, unasema ukigusa bwana yangu unakufa. Kuko wengine balishaka uana biko mubulongo, banaume balishaka kufa juu ya nini? Balishaka kufa juu ya nini? Balishaka kufa juu balikamataka mabibi ya batu. Unalala na bibi ya batu, ule bwana hata siporte anakuwa, bengi bashakufa. Banamuke bengi balishaka mubulongo, balikufaka juu balilalaka na mabibi na bwana ya batu. Unasikia? Kuko fasi kwenye hauwezi gusa. Kuko fasi kwenye hauwezi gusa, sio kuparamia kila kitu. Mungu akishaweka sharti ni ile ile. Si wanadamu tunatia sharti. Ukigusa hapa unapata problemi. Bafumu banatia nabo makondisio yao. Ukifanya hivi utakuwa mwenda wazimu. Ndio maana watoto wetu, Biblia inasema laana njo ya wote ule mwenye anakatala kulipa NDZM. Batoto ya Mungu mujikaze, mko mnalipa NDZM. Aseme atashuka mbinguni ye peke. Anasema hata tuma malaika. Aseme hata tuma malaika. Anakuya anakupigania ye peke, anaacha kiti cha enzi. Anakuya anakupigania. Aseme maprobleme azibaishe. Maprobleme aziishe juu ya nini? Maprobleme aziishe juu amutoshake NDZM, amutoshake sadaka. Franga yako yote kiso ipataka wa unakula. Aseme chochote kile kinaingia mikono yetu. Hata kama banakupa, kuko wengine batumikake. Kuko mwingine atasema, oh, mbona mie situmikake, mimi ndatosha cha kumi wapi? Hata kama utumikake, kuko wenye wanakupatia wanakubariki. Kuko wanaweza kupatia hata $20, wanakunya hata Fanta. Mwa ile $20 walikupatia, tosha mo $2 ni ya Mungu, sio yako. Hata kama wanakupa, wewe mwenyewe utumikake. Aseme chochote kile. Mungu awabariki sana. Naweza mnasikia eh? Mbo mimi nataka kusema tena juu ya kutengeneza cha kumi ya ule mtu mwenyewe alichaka kula cha kumi halipe. Mbo tuache, ushaomba msamaha. Unasema ah, niko na miezi mbili siyatoa sadaka. Cha kumi mimi natoaka. Hii mwezi sikutoa. Hii mwezi ingine sikutoa. Unaona, unatoa maana yake uko na madeni madeni. Unatoaka lakini uko na madeni madeni. Sikia jinsi ya kulipa ile deni. Biblia inasema hivi. Sitasema, ngoja niseme. Hapana, Biblia inasema hivi. Sikia nisome. Gisi inasema juu ya kurepare. Anasema gisi tu, anasema Mungu Biblia gisi ya kurepare, si wenyewe tunalipaka sema hii mwezi sitalipa, ile mwezi ingine mimi nalipa, hii mwezi ingine sitalipa, hii mwezi ingine mimi nalipa. Sasa gisi ya kurepare tu tusipate laana. Njoo anaandika mu Biblia, anatuambia juu anatupenda, anatuambia gisi ya kurepare ile cha kumi. Gisi ya kuirepare juu tusipate laana. Mtoto wa mama usikuwe na laana. Anza tangu leo kumtumikia Bwana kwa kweli na haki. Toa cha kumi, toa sadaka yako. Aseme atakupigania ye peke. Aseme hata tuma wa malaika. Aseme ataacha kiti cha enzi atakia kukupigania. Ndio maana tuko na maproblemu yaziishe. Tunatafuta watoto wetu waache kuvuta bangi, bataiacha hii. Batoto wetu wafanye hivi na hivi, batakuwa ye. Habatakuwa bie juu ya nini? Habatafanyikiwa. Batoto wetu wanalewa mapombe, batoto wetu wanalewa mapombe, batoto wetu wanafanya mavitu gani, mabuntumba, bafie baisha geuka bagarso, bagarso wanageuka bafie juu ya nini? Ile ni punition ya kuonesha laana inaanzia kwa kizazi. Mie mama sitoake sadaka, baba atoake sadaka. Kisha tuko tunapiga magoti ase Mungu saidia watoto yangu, Mungu saidia bwana yangu, Mungu saidia bibi yangu, Mungu nipatie mariage, Mungu sizalake nipatie mtoto. Mie njo niko ngumba, mimi njo si voyage yake, mimi nikigusa hiki alikamatake, mimi nikifanya hivi nikifanya hivi. Jikontrole au lipake zaka. Juu yeye peke alishatoa maagano, anasema yeye peke anashukaka, anakupigania, hata tuma mtu. Anaacha kiti cha enzi anakia kukupigania. Sikia ile nguvu, sikia. Nakupenda Yesu, uko mwema sana, uko mtamu sana. Mungu wetu ni wa mzuri sana.
Sikia gisa anasema, aseme ye peke anakuyaka kutupigania. Mungu wetu ni mzuri sana. Nampenda Mungu wangu sana, nampenda Mungu sana. Sikia gisa anasema hapa. Walawi 27. 27 tena. Taendelea. Ni wapi tena Mungu wangu wewe? Tutasoma tu pale kwetu tulisoma, inasema hivi. 30 anasema hivi, ngoja niendelee musikie kisa anasema juu ya kuréparer, sibe tunalipaka hii mwezi samu au kulipa ulisahau kakula. Sikia kisa kuréparer. Ase kwa Mungu hakuna kenye tasabu, unapasha ulipe ile deni. Kama kuilipa utatoa hesabu. Anasema hivi, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Ni takatifu kwa Bwana. Na kama, sikia sasa hapa kwa anasema juu ya kutengeneza, aseme na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake. Kama mtu anataka kukomboa chochote cha zaka yake, unataka kuréparer zaka yako, ndio iko anasema hivi, ataongeza, aseme utaongeza, aseme ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Unasikia? Anasema juu ya kuréparer sadaka. Juu hii mwezi ulitoa, ile ni mwezi ingine haukutoa, hii ingine mwezi ulitoa lakini ingine haukutoa. Sasa juu ya kuréparer ile madeni, anasema sasa utalipa ile deni yenyewe haukutoa ile mwezi, unapasha tosha tena ingine maana unapasha toa. Mungu wangu wewe, nisiseme venye siyue tena. Mungu anasema tusiongeze na tusipunguze. Nibirudie kwa mzuri. Anasema hivi tutatosha nini? Katika kukomboa chochote cha zaka yake ataongeza, aseme utaongeza sehemu ya tano. Kama ilikuwa un dixième utatosha ingine, kama ilikuwa ni 10 dolare utatosha 5 dolare. Manake utatoa cha kumi ya kuenea na ile ya deni ulibakiaka nayo unatia yako 5 dolare ya yulu. Kama ni 20 dolare ulibakiaka na deni ya kuilipaka ile mwezi, sasa utatoa ile 20 dolare, utatoa na ingine 10 dolare unatia yulu. 20 dolare hapana, 20 dolare utaongeza hako juu. Kama ilikuwa 20 dolare ndio ulipasha toa cha kumi, unasikia? Unapasha kukamata 10 dolari unaongezea pale. Njo kisa anasema utatoa, ase utaongeza sehemu yake ya tano juu yake. Njo anasema, haiko mimi njo mimi nasema. Njo maana anasema vile vyote juu ya nini? Hapendi tubebe laana. Anasema tutatoa hesabu. Lakini si Bakristo tuna néglige. Tunaanza mbingu ni atate yetu, tunaona mbingu tutaingia tu vupu tu juu hivi, juu tu neema Yesu alikufa msalabani, ndio tutaingia tu mbinguni, tutaingia tu mbinguni tu hivi, tunaingia tu na uchafu yetu na vitu. Asi Mungu hazarau kitu, kila kitu anakikamata kia samani. Ndio maana anasema hivi, tunapaswa kuwa makini. Aseme tuwe makini kama nyoka, anasema tuwe makini kama nyoka. Ndio anasema tu gisi tutatengeneza kwenye anatupatia neno ya kusema tujue gisi ya kutengeneza. Manake anajua kama hapendi kusema kama au kujuaka. Njo maana anatuambia soma neno. Dada, soma neno. Soma neno. Pasteri hata kufundisha yote. Pasteri wa watu atakufundisha, lakini hawezi kukamata Biblia yote aanze kukusomea wewe, akufundisha akutobole masikio. We peke njo utajisomea, njo unajua kumbe njo vikisi Mungu anasema juu ya sadaka. Yo mimi nafanyaka hivi. Juu ulisoma neno unafika unajua. Usiweze kila pasta atakamata Biblia yote akwambie kala pale sana anze kukusomea. Jamais. Ndio maana tunaambia kila Mkristo auze Biblia, akuwe na Biblia na asome Biblia. Ndio maana wanatukaza sana tuseme Biblia juu kesho kule mbinguni hakutakuwa sikujuaka. Aseme Mungu I don't know. I don't know for what. Hauta kusema si I don't know. Aseme Mungu sikujuaka. Atakwambia nilikuachia neno. Batumishi bakuwa wanakuambia usome Biblia. Bapastera bakuwa wanaambia muuze mabiblia. Batumishi bakuwa wanaambia si walikuwa wanatuambia. Hawakuwa wanaambia msome neno kila siku. Wasema walikuwa wanatuambia ulikuwa unafanya nini? Anasema utatoa hesabu, na ukitoa hesabu unaenda muziwa la moto la milele juu ya kile kenye ulikuwa unadharau. Aseme benye sisi tunapendaka kufanya, benye tunapenda kufanya ni machukizo mbele ya Mungu. Bile benye tunakatala sie, si benye tunakatala ndio benye Mungu anapenda tufanye. Mimi sitafanya hivi, sitasoma ngo Biblia, ndio benye Mungu anapenda tusome. Maombi nayo mimi sitaomba yangu, ndio benye Mungu anapenda tusome, tuombe, anapenda tuombe. Unaona benye tunakatalaka vyote. Eh bwana, mlamuke twende kukanisa. Eh bwana, mimi sitaenda kukanisa bwana, mwende. Mungu anapenda twende kukanisa. Unapenda kuchelewa kukanisa, Mungu hapendi tuchelewe kukanisa. Unaona benye si atupendake, benye mwili na katala, benye tuko tunakatala, benye mwili na katala, ndio benye Mungu anapenda mufanye.
Anapenda vile vyote besie tunakatala vile njo benye Mungu anapenda tufanye, benye sie tunapenda kufanya biko binatubeba kuzimu, binatubeba jenamu. Tunapenda tukwe ba manamuke, ba mama de valeur, matilo, maproduit, njo benye tunapenda tuonekane ba beauty, tuonekane ba beauty, tuvale mzuri, tuvale mabiju, maplante za kila modele, tuvale maviato tuonekane, tuvale manguo za kutubana, mapantalo tuoneshe mashepu, njo benye tunapenda. Kumbe benye tunapenda vyote jenamu. Muzarau, usizarau, I'm finish. Niko nasema tu mwenye atakuwa mtoto mwenye anampenda Mungu, mwenye atasikia Biblia gisi nasema, mwenye anakubali kama hii ni neno la Mungu, mwenye anakubali kama hii ni neno la Mungu, mwenye anakubali kama hii kitabu ni ya Mungu, mwenye anaikubali, e Bwana atafanya venye iko mwa hii Biblia. Lakini wakati haukubali kama ni neno la Mungu, hautavifanya. Kuko wengine anasema mimi nakubali ni neno la Mungu, lakini haufanyike vile mwa hii Biblia. Hausomake Biblia. Unafanya venye wewe unapenda, unapenda kusikia kahamu kapombe unakunywa, unaenda mklabu unapenda, unafanya venye unataka, venye unataka, venye unataka, maana hivi vingine maana mimi nataka kukwambia tu kifupi, venye unapendaka vyote ni vya kukubeba kuzimu. Jehanamu, moto wa milele unakuchunga. Acha tufanye vitu venye sie, bile venye tunakatalaka vile, njo venye tufanye. Bile venye mwili yetu kinatukataza, juu hiki mwili njo kikio kinatudanganya. Aseme adui wetu wa kwanza ni hii mwili. Ndaonekana aye. Kumbuka hiki ni kienvelope, uko nakipendeza, kesho kitakucheka. Kitatoka, kinabakia mu bulongo, wewe unaenda sasa kuishi maisha ingine. Mkumbuke maisha yenye tuko tunaishi hapa. Haiko njo maisha, tuko na maisha ya kweli yenye tunataka enda ishi. Kuko maisha ukishakufa, kuko maisha tu ndio tunaanza maisha. Ukishakutana ile siku nalala, pumuzi naisha, aseme njo siku, njo siku maisha yako inaanza, maisha yako ya mupya, maisha yako ya milele, maisha yako ya milele. Njo tunaanza ile siku nakufa dada, ukiona toka pumuzi kanaisha bu, kanatoka, kanatoka, ulilala huko mzima, kesho wanakusabia maiti. Dada, ile ile saa ile dakika 5 unakatika. Asa ile ile saa njo unaona maisha ya mupya, ile yenye ulikuwa unakatala, ile yenye ulikuwa unapenda, vile ulikuwa unafanya vyote, njo unaviona sasa. Hii kile kimwili kilikuwa kinakudanganya, kipakale maquillage, vert, rouge, manywele, unailipia franga, ile franga kutoa sadaka, utoe saa 10, unaikamata yote unaiuza mèches. Ile franga kutoa sadaka, unauza matilo, mamaquillage, ma makeup, mapantalo, makola, maviatu vya kufanya hivi, manguo za kuangarangara za kushaini shaini, mavitu gani, mavitu gani. Aseme kile kimwili kenye uko nakifanyia vile hakina merci na kitasemaka, kitabakia pale kingozi. Unaenda mama, utalia milele na milele, milele na milele. Acha tufanye bitu benye si hatupendi. Sikukuwa napenda na mimi nionekane hivi. Nilikuwa napenda nionekane mama de valeur. Nilikuwa napenda nionekane mwanamke mzuri. Naweza na mulishaona mafoto yangu. Nilikuwa napenda na mimi nionekane vile gisi mlikuwa mnaona nilikuwa navuya mafuta. Nilikuwa kiangara. Sitajitapa, naweza mulishaona. Nilikuwa kiangara. Lakini nikasema nikiendelea niko nafanya venye mimi napenda, nisikie kwenda kuzimu, nisikie kwenda moto wa mbinguni, moto wa milele yenye haitanisaidia kitu. Acha niache, nifanye vile venye mie sipendi. Mimi sikukuwa napenda na mimi nibakie hivi. Sikuwa napenda na mimi nibakie mama kitambala. Sikuwa napenda mama na mimi nibakie nikuwe kuwe hivi munione sa vile légère. Mama Flora anakia kumtandao avalake mzuri. Mama Flora anakia kumtandao yeye ni kitambala tu, hatiake tilo, hata poudre sipakalake. Mnaniona? Sipakalake hata poudre. Hata poudre sina munyumba. Maana kenye niko nakyo mie mchumba yangu, mchambre yangu, niko na nguo na kitambala tu, na kilato. Basi, ndio niko navyo mchambre yangu. Niko na kitambala, niko tu na nguo, na sac à main, na bilato, njo niko navyo. Mais vingine vyote sina. Sina mama, sina. Juu niliona vile vyote, njo venye mimi napenda, nikakia kuchukua venye mimi napenda, njo venye bitanibeba jehanamu. Nikasema, au moins nifanye vile vitu venye sikuwa napendaka, vile vile unachukiaka vyote ile, jikaze, mwambie Mungu akuwezeshe, uanze kuvifanya. Utaona gisi. Aseme Mungu atashuka yeye peke atakupigania. Kweli Mungu yuko anatupigania. Wakati nilianza toa un dixième, wakati nilianza toa sadaka, naitoa, maana naitoa kwa kweli na haki. Na sapoti kazi ya Mungu. Sitakula mie peke. Na sapoti kazi ya Mungu.
Natoa un dixième, natoa sadaka yangu, aseme Mungu iko anashuka ye peke kule, iko anakia nipigania. Ndio maana hakuna mlozi mwenye atanigusa. Niko na Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi atakia kunipigania. Aseme hata tuma wa malaika, aseme ye peke ndio ahadi alitupatia. Anasema ye peke atashuka. Jiulize banduku, Yesu ye peke ashuke juu yako, wewe uko nani? Ulifanya nini juu Yesu ashuke? Ulifanya nini wewe juu Yesu wa majeshi akose tuma wa malaika akuye ye peke? Mungu anatupenda sana. Mungu awabariki watoto yangu, nawapenda. Njoo neno nilikuwa nayo siku ya leo. Mungu awabariki, awabariki. Aseme uaminifu unalipa. Aseme uaminifu unalipa. Mama, ukikuwa mwaminifu ndani ya un dixième, ukikuwa mwaminifu kusadaka yako, ukikuwa mwaminifu kuogopa vitu vya Mungu, ukikuwa mwaminifu kutumikisha don yenye Mungu alikupatia, ile mzigo yenye Mungu alikupa uko unaiachilia tu ndani, ukufe nayo au ifanyie kazi, usiku utafika ndani ya kiti, mbele ya kiti cha enzi ya Bwana, utasema nini? Anasema utatoa hesabu. Asema utatoa hesabu. Jikaze mama. Mungu akubariki sana. Mchana wa leo ninawaombea amani ya Yesu. Namaliza. Njo neno yangu nilikuwa nayo siku ya leo. Aseme uaminifu unalipa. Ukikuwa mwaminifu ku un dixième, Mungu atakupigania. Mama, hauna mtoto, umjaribu Mungu. Anasema mnijaribu, muone kama sitafungula madirisha na milango ya mbinguni. Aseme zambi zetu ndio zinatutenga naye. Ndio maana anasema mkono wake sio mfupi kwa kutubariki, ila zambi zetu ndio zinatutenga naye. Anasema tumujaribu. Sikia yeye peke anasema, se yeye peke anashuka, anakia kukupigania, hata ba malaika, hata batuma, anakuya yeye peke. Ulifanya nini wewe? Ile tu kidogo yenye uko na dharau unakula. Unakula. Ile njo yenye Mungu anaisamini. Sikia Mungu anasamini, anakwambia kula vitu vyote. Uache tu ile kidogo. Mimi tunakula vyote. Ndio maana maisha yetu inabakia hivi hivi. Lakini kuwa mwaminifu, mjaribu Mungu, pima tu. Pima tu, mimi nakwambia, anza tu kuwa hii mwezi unatoa, hii mwezi unatoa, hii mwezi unatoa. Hasa sisi tunatumikaka, tunapataka kila wiki, kila wiki, kila wiki natoa, kila vendredi, kila dimanche natoa, kila dimanche natoa, kila dimanche natoa. Hata ikuwe ngapi, toa, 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 toa. Maana yake Mungu utamuonesha neno lake. Naambia Mungu, mbona ulisema hivi? Mbona mie hivi na hivi? Aseme yeye ni mwaminifu, asemake bongo. Yeye ni baba wa maagano, ni baba wa mapatano, asemake bongo na venye anasema ndio anafanyaka. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Rafiki yangu, share, share, share. Partage neno la Bwana, tumikia Bwana. Jakisi niko nabambia, mtumikie Bwana, mushare. Please, msambaze neno la Bwana. Aseme Mungu atashuka ye peke, atabapigania kwa kuona venye mko mnafanya. Mie wakati una share, siko nakuwa hako. Sa una share, sijuake ni mwana share na mwenye ashare siyuwe. Lakini mwenye anajua venye mko mna share ni yeye, mfalme wa falme, Bwana mabwana, Bwana majeshi. Yeye mwana kuwaka emergency. Wakati problème yatoka, yeye alishakuwa zamani. Ule njo mwenye niko nakwambia sai. Ye mwenye anakuwaka wakati problème haiyatoka, ye alishakutaniwa pale. Ule njo tunapasha kuwa mwaminifu mbele yake. Tusikuwe juu ya wanadamu. Pastor, nazo ulishasikia baba yangu. Hapana kunaombea kila mtu. Kuko watu kuna malaana za masadaka, batoke masadaka na machakumi. Mungu awabariki, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Ndio siku yangu ya leo nilikuwa natoa. Tutaenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninasema asante, uko Mungu na utabakia Mungu. Ninakushukuru kwa maana umeniwezesha, umenitia nguvu. Baba, ninakushukuru maana umesema na watoto wako. Najua Baba, wakati watasikia sauti yako, wakati watasikia neno lako, watakamata décision, bataanza kulipa tena sadaka. Papa, najua uko Baba wa mwaminifu, uko Baba wa mapatano, najua utabatendea gisi neno lako linasema. Juu wewe benye unasemaka njo benye unafanyaka, benye unalagania mtu njo benye unafanyaka, maana hauko mwanadamu. Najua utabatendea Papa, acha wakujaribu. Wewe peke unasema munijaribu, kweli watoto yetu mumujaribu Mungu, mtaona venye atabafanyizia katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Mama yangu, baba yangu, kaka yangu, mko mnaniona, ninawabariki, ninasema hii juma yote ninawatakia amani, ninawatakia amani. Kila chochote kisio kwa mapenzi yake ninakiharibu ndani mwenu. Mapepo za maksida, mapepo za blocage, mapepo zote hazina maana zisiwafikie kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibisha kila nguvu za giza, ninaharibisha mipango yote ya giza juu ya watoto wako katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Acha hii wiki iwe wiki ya ushuhuda, iwe wiki ya mafanikio, iwe wiki ya kukamata décision ya mabadiliko katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninakuomba, ninasema asante, ubakie Mungu na utabakia Mungu. Najua na mie Baba utanitendea gisi utatendea watoto yako, na mimi najua utanitendea katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninasema amen. Mungu awabariki. I'm finished. Bye bye.